Naonanga pali laana ilikujia.
Mhm.
Shosho akashika nini, akashika ukaa kitu saa 5 za usiku, akawacha shosho ala, akachukua ile kiberiti, akachoma ile nyumba.
Mm. Mm. Alale.
Hata mimi unaweza nikuta, naweza jikuta seriously kibiblically
Mm. Mm.
religion, unaweza leta mtu kwa kitanda ya bibi yako.
Mm.
Mimi siwezi leta hii kitanda tumejifunika na wewe, siwezi leta mtu kwa hii compound, kwa hii nyumba yako.
Mm.
Hata kama nitaamua kufanya mabaya, nitaenda nje. Nikamuuliza ama si yuko sawa, unajua labda sikuridhisha, inaitwa nini?
Kuridhisha.
Kuridhisha.
Eh.
Unajua unaweza zurura labda ng'ang'aa, hakuridhishi, hayuko sawa, haperform.
Mm. Hayuko sawa, perform vizuri.
Unajua kuna mambo zingine
Eh.
unaweza ona by the way mimi ndio niko na shida. Juu akaniambia hapana, baby unakuanga sawa, si unaendanga hata mara 5 kwa siku.
Mm. Mm.
Ameanza sema kweli nimefanya, akaniambia nimefanya. Nikamwambia ni sawa. Aki nilisikia ni kama shetani amenitembelea juu ya kichwa. Nikaona kisungusungu wakati aliniambia hivyo, akaniambia baby ni nini? Nikamwambia hapana, wachana mimi, nikamsukumanisha na huko.
Alikuambia tu live live amefanya.
Nimefanya, nikajishika hivi nikauliza Mungu wangu, hii ni majaribu gani walai?
Mm.
Sawa, juu wacha niseme kweli.
Eh. Mm.
Unajua hiyo wakati ndio nimejua hiyo mambo.
Walikupata ukiwa vajo.
Yeye ndiye ameitoa, sikuwa naelewa.
So ukuwa unaelewa. Mm.
But nilikuwa sawa. Sasa hiyo wakati ni kuchangamka, ni yeye alinifunza.
Nani alikufunza na hukuwa unajua?
Ni yeye, wacha niseme kweli.
Oh, oh. Mm.
Lakini mlituletea ukimwi kwa hii kijiji.
Mm. What?
Huyo mwanamke wako amezurura na sisi huku.
Mm.
Hata kuna watoto twa university, tu vijana, aliwacha kama ameambukisha.
Mm. Mm. Ah.
Nikaambia hawa watu, mimi kama kuna ukimwi huku kwangu, hata mmefanya mzuri kunifahami,
What? Mm. Nifahamisha.
mimi hata mimi sijui kama kabisa.
Eh. Mm.
Mimi huwa nina regret.
Mm.
Huwa ninasikianga vibaya walai. Juu sasa nashindangwa life yangu hii yote mpaka nikiwa mtoto walai.
Mm.
Kai.
Yaani hukuwa umeilala na msichana mwingine.
Hakuna siku ailala walai.
Mm.
Inakuanga uchungu.
Hello, good people, and welcome back again to this channel. By the way, I'm very happy the way mna support, the way mna share our content, mna like, mna comment. Thank you so much. God bless you sana. Thank you for new and returning subscribers. We have a guest today who is ready to share a shocking story, guys. Why shocking? Kile kitu kilimfanyikia ni kitu ambaye yani natafuta maneno ya kusema, ni kitu ambaye yani hakutarajia, hata niseme hivyo. Ni kitu ambayo yani ilikuwa first time, na hiyo first time ikamletea mambo mengi ambayo hakuimagine, wacha kutarajia, hakuimagine itatokea kwa maisha yake. But kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda Mungu na amesimama na Mungu, Mungu ndiye amemwezesha, that's why ako hapa kushare story yake. And I believe you are going to learn from this story. So without wasting so much time, director, let's go straight to our guest. Hello sir, habari ya leo?
Poa sana, mzuri sana kabisa.
Uko mzima? Karibu sana kwa show.
Asante.
Nimefurahi venye umekuja, maana naamini katika story yako kuna watu watajifunza mambo kadha wa kadha. Maana story yako the way ulinieleza ilinishtua sana. Nilikuwa like, oh my God. Yaani ni kitu hata hukuwa umetarajia, huku imagine, si ndio? But ikakupata.
Nikanipata.
But umesimama mpaka leo. So bila kupoteza wakati, jiintroduce kwa our viewers, then from there tuanze story yako.
Haya, asante sana. Kwa majina yangu naitwa Anthony Ng'ang'a na nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Mm. Mm. Yeah.
Sitawahi muacha, hata kwake kuharibike, sahi kuambiwa hakuna.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini nimuache na yeye wakati nikiwa na shida huwa haniachi?
Yeah.
Kwa hivyo kwake nitaishi milele.
Mm.
Nilikuwa nataka to share my story, ujue tu hata watu huwa wanaamini Mungu huwa wanakutwa na majaribu.
Mm. Mm.
So nikasema nikuje hapa to share story, tusaidiane kimawazo, tuombanie na tupeane nguvu.
Mm. Yes. Yeah. Mm. Yes.
Yes.
Wale watu ambao wameokoka pia wanakipitia.
Hey, wanapitia.
Tuna watu huwa wanasema ukiwa kwa Mungu ama ukiokoka, ukikuja kwa Mungu, mambo kwako inakuwa shwari. Mapito mengine huwezi pitia.
Hapana.
Ah.
Lazima hapo umeweka vita yako na shetani.
Mm. Okay.
So kuokoka si kusema ati hautakutwa na majaribu.
Mm. Mm.
Ukiangalia sio wewe wa kwanza. Ukiangalia, ukienda kwa Biblia unakuta mtu kama Ayubu Mtu kama wale akina Hana ati walikuwa wanakosa watoto na wanamwamini Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Unasikia wale manabii wa kitambo walikufa kama wajatimiziwa maahadi zao.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo sio sisi wa kwanza, bora tu jitie nguvu, usiondoke kwa Mungu.
Mm. Okay.
Yes.
So karibu sana, tuanze story yako inaanzia wapi brother?
Okay.
Tueleze kutoka pale chini, ukizaliwa, umezaliwa wapi, ukikuwa umekuwa mtu type gani, mpaka yale mpaka upatane yale majanga ulipatana nayo mpaka leo bro.
Okay.
Karibu.
Mimi nimezaliwa pale Kandara, kijiji ya nini Murang'a, Murang'a County.
Mm. Mm. Yes.
Kandara kijiji kinaitwa Karimamwaro.
Mm-hmm.
Watu wa Karimamwaro najua mtaniona hapo, najulikana sana.
Okay.
Na si ati sijulikani kwa sifa ati mbaya ama mzuri sana, ni ile nimelelewa kwa kanisa nikiwa katoto kadogo.
Mbaya. Mm. Mm.
Nilikuwa mtu anapenda kusifu sana na darama, kila pahali kungekuwa na kesha haungenikosa.
Mm-hmm. Okay.
Kwa hivyo najulikana sana Kandara.
Okay.
Naitango Anthony, huko wananijua Anthony, lakini sasa huku nimekuja kujitambulisha naitwa Ng'ang'a.
Okay. Mm. Oh.
So nilikuwa napitia hali ngumu sana nikiwa mtoto.
Mm. Mm.
Baba yangu alikuwa ameandikwa kwa kanjo, wakakuja kusimamishwa kazi.
Yeah. Mm-hmm.
Hey, hiyo wakati tukapitia nikiwa study 4, tukapitia hali ngumu sana sana sana.
Mm. Mm-hmm.
Baba yangu naye hakufikiria mtu utafuta kazi pahali pengine.
Mm. Yeah.
So shuleni nilikuwa nasoma, nauliza kuta masaa itafika saa ngapi, niende nyumbani nivyeke majani ndio niuze tupate riziki.
Mm. Mm. Yes.
Na hiyo wakati unatoka saa 11 shuleni, hata sometimes unashindwa, kwani kunaendanga aje?
Okay.
Juu mimi ni mtoto mdogo, nafaa wazazi wangu wanitumikie kama venye saa hii na struggle na watoto wangu ndio wapate.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm.
Kwa nini? Nilikuwa nauliza Mungu, kwa nini na venye ninakuimbia? Hiyo wakati jigas kwa miguu zilikuwa sijui ni kama zimetumwa, zimenikula kila pahali.
Mm. Mm. Eh. Eish.
Hata saa hii nikutolee miguu hivi unaweza shangaa, juu unajua inawachanga vilema.
Mm. Mm. Ehe.
So mpaka huku kwa mikono, hata nilishindwa hizi kucha zangu zilizikuisha kwa nini.
Mm.
Huku unakuta unazitoa zile nonono zinabaki ni kama kulikuwa na malaana fulani.
Okay.
So hiyo wakati nikapitia hali ngumu, naenda shule, muja kunywa chai asubuhi, muja kula, unaenda shule unaangalia mwalimu hivi.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Na hiyo wakati tulikuwa tunapigwa, hata Mungu ni mzuri, alikuwa tu ametuweka nguvu ati hatukukufa.
Mm. Mm-hmm.
So unakuta wakati hata wa kubeba chakula, juu mnachemsha mahindi tupu juu ya kuaibika shuleni, moja unaiweka kwa moto inaiva, ingine si ni mahindi tupu.
Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Eh.
Sasa unachanganya, inaonekana ni kama iko na maharagwe kakitheri.
Ish. Oh, inakaa kaa kakidheri hivi.
Sasa umemix mahindi choma na mchemsho, una mix kwa dish, ndio maharagwe.
Mm-hmm. Choma na mchemsho. So choma ndio maharagwe.
At least ndio ukitoa mbele ya watu, watoto wako wanaelewa, si umeficha ficha, unakula unakula githeri.
Ish. Wahe. Eh. Wanaona unakula kidheri. Mm-hmm.
Haya, hiyo wakati naye mama yangu alikuwa amegonjeka, tulikuwa tunapitia hali ngumu.
Mm. Mm.
Unasikia hata watoto wanakwambia unalinganga na nini na venye kwenyu hata mama yako amegonjeka ukimwi.
Ah.
So alikuwa anapitia hali ngumu. Hiyo mama yangu ni mgonjwa, baba yangu ndio huyo naye aniviekei majani nikute ameweka kwa gunia jioni nikuenda kutafuta customer, ni mimi nikuje nivieke.
Mm-hmm. Mm.
Watoto wa wengine hata ule mkubwa alikuwa amekataa kuvieka hiyo majani kabisa. Sasa nataka tuanzie story ndio nisaidie mwenye huwa anapitia.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Haya, kutoka hapo ndio nimesoma na shida ile hujawahi ona.
Mm. Mm. Mm.
Haya, kinyasa kwa shule ilikuwa inararuka hata naonekana uchi kabisa.
Mm. Eish.
Hiyo ni majiga zimekukula.
Mm-hmm. Yeah.
Haya, kwetu hata wacha niambie msikilizaji saa hii, hata kukufa saa hii ama kufanywa harusi, hata waleo siwezi tuma mtu tuende na yeye, ni venye kunakaa.
Mm. Mm.
Kama juzi nilienda nikalia sana, nikaangalia nyumbani kwetu, nyumba inafanya watu wa max.
Yes.
Nikauliza Mungu wangu, na mimi ndio nilikuwa kioo, niwakomboe.
Mm. Mm.
Si Mungu wangu tu utumie tu mimi.
Mm.
Hata leo kufanyike kitu naweza ficha marafiki wangu wote wote, ninyamaze kimya, niende peke yangu na nirudi.
Mm.
Ni pahali wezi tuma mtu hata wa leo, kunakaa vibaya kabisa.
Kunakaa vibaya. Yeah.
Haya, mimi nikasoma kufika, nikafika standard 8.
Yes.
Haya, wakati wa max, nirudi nyuma kidogo, nilikuwa tukifanya mtihani wakati wa max, sikuwa naitwa nini max, watu walikuwa wanaitwa na baki pale tu na mavinyasa zangu nimerarukiwa.
Mm. Yes. Mm. Yeah. Mm.
Watu walikuwa wanajua hey, Ng'ang'a hawezi itwa.
Yes.
Juu siku anasoma, nilikuwa nafikiria mambo ya nyumbani, masomo yangu ikaharibiwa kabisa na shida.
Mhm. Yes. Mhm.
Kila ni wacha niseme ni kama ni shetani alikuwa ameharibu kabisa.
Mhm.
Haya, kutoka hapo kumaliza standard 8 ndio niliambia wazazi wangu, mimi wacha kwanza niende kama sijatahiri.
Mm. Mm. Okay.
Sasa hata pesa ya kutahiri hakuna.
Yes.
Kama sijatahiri nikakuja hapa Kasarani.
Yeah.
Miaka kitu 3 nikaandikwa na baba mwingine, lakini juzi alipumzika, alikuwa kukaa hivi, lakini apumzike salama.
Mm. Mhm. Okay. Yes.
Nilikaa kwake miaka 3, akaniandika mshahara ya 2500.
Mhm.
Hiyo wakati ni 2007.
Mhm.
2007 nikafanya miaka 3 mpaka 2010.
Huyu mzee alikuwa nani kwako?
Alikuwa tu nilitembea kwa pasta rafiki ya baba yangu, ni hapo kwa hiyo nini harakati nikaulizia kazi kwa huyo mzee, na hiyo connection ilitoka kwa pasta huyo.
Mhm. Yes. Mm. Mm. Oh. Mm. Yes.
Haya, kwenda kufanya nikafanya miaka 3. Sio wakati sana nikasaidia wazazi.
Yes.
Hiyo wakati 2500 ilikuwa pesa mingi 2007.
Mm. Mhm. Okay.
Cause unga ya bado ilikuwa inatoka 800.
Eh, yeah.
Sinaona? Kwa hivyo ungenunua nusu ya ngano, nusu ya ugali, wapelekee wasukume masiku.
Mhm. Mhm. Masiko. Mm.
So nikafanya sasa nikiwasaidia. Hata sasa sijaanza kuvaa.
Mhm. Mhm.
Kenye napata kama ni 2000 nabaki na 500 ya kujishikilia. Juu sasa nalala kwa pasta na kula huko.
Yeah.
Si unaona sasa hapo matumizi yamepungua.
By the yamepungua. Yeah.
Haya, nikatoka hapo. Hiyo harakati ya hiyo 500
Mm.
nikaisave mara mingi na save 300, 200, 300, 200.
Mhm. Yes.
Kukakaa kitu 2011 nikaona niende
Mm. Okay.
season Kasarani.
Aha.
Hey, nikafungua kazi.
Mm.
Nikaanza tu na tuchapati.
Yeah.
Juu mimi hata wa leo mimi ni chef, huwa napika.
Yes.
Huwa napika sana.
Mhm.
Napenda hiyo kazi kutoka kitambo.
Yes.
Nikaanza kupika tuchapo kidogo tu kamfuko kamoja.
Mm. Mm.
Tukaendelea pole pole, ikafika mifuko 3, tukaendelea hivyo 4.
Mhm.
Nikaenda hivyo nikafikisha bando kwa siku.
Okay, kwa siku. Mhm.
Haya, nikaona naweza wekelea magitheri.
Okay.
Hey, nikaendea githeri, tunaitanga magitheri na Kikuyu, lakini si hivi na hivyo.
Mbona mnaitanga magitheri? Ama machakura? Eh.
Magitheri ukisikia kuna maharagwe, kuna kikwetu sasa kuna njahi, kuna dengu.
Eh. Eh.
Sasa ndio nasikia tukisema magitheri, ndio ushikanishe ni machakula mingi.
Oh. Oh, ni machakula mingi. Oh.
So Mungu akanipea kibali.
Mm.
Hey, sasa nikawekelea, nikaendea manyungu zangu kule Tau.
Mm.
Nikakuja nikana sikununua nyungu kidogo, nyungu itantoshea chakula ya kilo 10.
Eh. Eh.
Njahi kilo 10.
Yes.
Dengu kilo 10.
Wow.
Uniambie hiyo business ilikuwaje? Nikaona ukibarikiwa bariki wale wengine.
Mm. Mm.
Nikatafuta vijana watatu.
Mm.
Sasa ni wachapo na wasichana wawili ni wa kudeal na hii.
Mm.
Alafu nilikuwa napika pilao, tunaizururisha kwa makazi hapo.
Mhm. Oh.
Najulikana season, hata wenye wananiona hapo wananijua.
Eh. Eh.
Sasa chakula yangu Mungu akaibariki.
Mm.
Makastoma wakatiririka. Tulikuwa tunapika bando moja, Mungu ameongezea ingine.
Mm. What?
Haya, kibali.
Ulipata kibali pale. Mm. Favor yani.
Haya, lakini si yuko ndani, kuna bucheri.
Mm. Mm.
Kuna bucheri iko hapo nyuma yangu, mwenyewe amenipea nje na ni pahali tunanyeshewa.
Mm.
Kukiwa na mvua labda niweke mamwavuli.
Mm. Okay.
Singeruhusiwa kujenga juu ni bucheri na mimi niko nje.
Yeah.
Sasa hapa palikuwa na tiles za white.
Mm.
Sasa nje ni mimi nacheza na, lakini nilikuwa nimebakisha customer wake wa kwingi.
Unacheza naye. Mm.
He, nilikuwa nalipa elfu ngapi? 6 na ni nje.
What?
Na haikuwa inakosekana. Alafu nilikuwa nalipa mfanyikazi 600 kwa siku.
Kwa usiku. Eh, kwani kulikuwa na pesa aje hapo?
Kulikuwa na pesa. Haya, angalia, hao ni vijana watatu, hiyo ni 1800.
Yes.
Haya, hao ni wasichana watatu, nilikuwa nalipa 500 500. Hiyo ni 1500.
Mm.
Kwa hivyo nilikuwa nalipa 3200 per day kila mtu. Unajua mambo yenye tunafanyanga,
Mshahara ya siku ni 3200.
Mungu akikubariki, wacha kula hiyo baraka peke yako.
Mm. Mm. Yeah.
Bariki hata hawa wengine wasaidike.
Wao wengine. Mm.
Aki nilikuwa hata sikukuu ikifika kama 23 tukienda kufunga kazi na wafanyia shopping, mtu anaenda nayo kama ni ya 5,000 5 5 5, alafu napea mtu 5,000 5 ya kumpongeza kwa hiyo mwaka tumekaa na mshahara yake.
Mm. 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 What? What?
Mimi sikuwa naenda naye, hata wakiniona hapo wa comment waseme Grace mcomment, najua nitamwambia hiyo story mshare.
Eh, wa comment. Eh.
So juu ninaongea ukweli, Kwa nini?
Mm.
Kuna siku hurudi nyuma kama saa hii na unakuta mwenye ulikuwa umeandika ndiye ako juu na anakumbuka nini uzuri wako yenye ule ile ulimtendea.
Mm. Mm. Eh. By the way, uzuri wako ama ubaya wako. Eh.
So hata kuna siku walinitembelea juzi kuja kuona watoto wangu, kusikia venye ninataabika na hao watoto, na wakakumbuka uzuri.
Mhm. Yes.
Wengine saa hii wako juu sana, na wakanibariki juzi, wakakuja na shopping, na najua nitamwambia mshare hii story na Mungu ambariki Grace.
Okay. Eh. Eh. Eh.
Walikuja na bwana yake na nikashukuru sana.
Mm. Okay.
Kufika hapo
Mm.
si unajua kuna ile madhabahu ya kwetu bado inanifuata, inanifuata fuata, huwa inanifuata, lakini hiyo wakati nimeweka kazi mi sasa nimeshikilia wazazi kabisa.
Aha. Mhm. Mm. Oh, life yao ilikuja ikachange.
Ikachange kidogo, but ikachange.
Mm. Mm.
Ndio hao wasichana wetu wameanza kuzalia nyumbani kwetu, ni kama kuko na kalaana fulani, wasichana hawaolewi, hawaolewi, ni kama kazi.
What? Ni kitu kama kasi. Hii kasi unaona ilitoka wapi?
Ilitoka kwa guka.
Aje.
Guka mwenye amezaa baba yangu anaitwa Kinuthia.
Okay. Eh.
Juu mama sasa kama mimi ni kijana wa pili kwa familia, nimeitwa baba ya mama yangu.
Mm. Okay.
So kuna huyu mkubwa wangu anaitwa Charles Kinuthia.
Eh.
Na sasa baba yangu hiyo shamba tuko nayo saa hii aliishika, si ati ni yake.
Mm. Mm.
Kuna wakati wa kitambo wazungu walikuwa wana colonize watu.
Mm. Yes. Eh.
Sasa ikafika pahali wakashindwa, si watu wakaanza kugawanyishwa, wakanapelekwa pahali fulani, mwingine apelekwa Ruai, mwingine Roysambu, mwingine pale Njiro, kitu kama hiyo.
Mhm. Eh. Mm. Mm. Eh. Eh.
Lakini babu yangu alikatalia hii shamba, jiko pa place vizuri, iko place mzuri kama town, Karimamwaro town hivi, nini plot za huko.
Mhm. Yes. Eh.
Akakatalia hapo, akaona huyu mama anawachwa huku akuangi na watoto, na nyumba ni ya nyasi.
Mm. Watoto. Aha.
Nyumba yenye ilikuwa wanaishi huyo shosho ni ya nyasi. Sasa kukaa kuwa amehama, alikuwa na time amehamishwa shamba ingine, lakini haitaki.
Aha. Yes.
Akaambia huyu shosho, mimi nataka kupea ile shamba nikae. Shosho akamwambia sitoki, lakini huyu shosho hakuwa anapata watoto.
Yes. Watoto.
Mimi naonanga pali laana ilikujia.
Mhm.
Shosho akashika nini, akashika kukaa kitu saa 5 za usiku, akawacha shosho ala, akachukua ile kiberiti, akachoma ile nyumba.
Mm. Mm. Alale.
Hiyo kitu hata huwa tunakosana baba yangu sana kumwambia tunaweza fanya kitu tuvunja vunje ile madhabahu, anakataa
Mm. Mm. So alichomewa akiwa ndani.
akiwa ndani. Shosho hakuchukuliwa hata kitu ya kumzika,
Wow.
hakuchukuliwa hata. Shosho akachomekea kwa hiyo shamba. Hiyo wakati title watu walikuwa wako wamechukua, si unaona sasa shamba ikakuwa ni ya guka.
Yes. Mbona kukaa chome shosho?
Si unajua sasa anapigania shamba, anapigania shamba.
But si huyo alikuwa bibi yake.
Alikuwa hakuwa bibi yake, ni mshosho.
Oh, ni mshosho tu wako. Oh.
Sasa wamegawanyishiwa mashamba, yeye ameambiwa ni yeye atabaki kwa hiyo shamba.
Mhm. Yes, yes.
Sasa hiyo place ukawa alikuwa wanakaa watu wengi, ukaa akakatalia wale wengine wakihama.
Mm. Mm.
Lakini mimi sionangi tubebeshwe makosa ya mwingine.
Tunashindwa sasa surely.
Tunabebeshwa makosa ya mwingine, na makosa ni ya nani?
Kunaendanga aje? Mm.
Ni ya babu. Hata mimi ndio unaona saa hii, hata kama leo nimejifunga 8 days, leo ni siku ya 8
Mm. Mm. Yes. Mm.
kujifunga juu nilijifunga last week Saturday.
Mhm. Mm.
Leo ni siku ya mimi najaribu kuvunja vunja hii madhabahu.
Nane.
Nikaambia Mungu sasa ni mimi na wewe.
Mm.
Nivunja vunja juu tunabebeshwa misalaba sio yetu.
Mm.
So shamba si unaona ndio hiyo.
Mm. Eh.
Unakuta majina yote ya Kinuthia ya huyo guka hayaendi sana.
Mm. Mm.
Unakuta wamekufa.
Oh.
Hayaendi sana. Hata yeye kifo yake haikuwa straight. Ilienda hivyo, akaenda kukunywa pombe na juu alikuwa mtu ako na pesa, alikuja kubarikiwa hata yeye.
Okay.
Hiyo kitambo.
Mm.
Lakini sasa ako na miaka kama 50 tangu akufe.
Mhm.
Aliwacha baba yangu akiwa na miaka 10.
Okay.
Hata baba yangu huwa hamkumbuki sana.
Mhm.
Wakikunywa pahali pombe akawekewa sumu.
Mm.
Si unaona naye juu ya kuua naye alikufa kifo yenye haistahili. Sasa majina yote inaitwa jina yake, na najaribu kuambia baba yangu tushikane.
Oh. Mm.
Juu sasa hata huyu brother yangu si ati yako sawa na yeye.
Mm.
Juzi aligongwa Githurai pale kwa bridge juu akiwa mlevi, mtu wao akiwa amekanyangwa pale akivuka bridge ya juu, wakaenda kumuokoa na yeye akachukua mpaka juu chini.
Wa. Mhm.
Pa!
So hii laana Hii laana ya huyu babu kuchoma huyu shosho kwa nyumba inakula familia kutoka chini hadi nyinyi imewafikia.
Yes. Imetufikia. Sasa mimi hata kenye kimeniweka sana ni kuwa ninaomba sana.
Mm.
Mimi napenda Mungu sana. Hata kama inakuja, hata mimi singekuwa, ingekuwa inani attack.
So ungekuwa leo pia wewe. Yes.
Ingekuwa inani attack.
Yes.
Hata kwetu mtu huwa haoi.
Mm. Yes. What?
Huwa hawaoi. Mimi ndio nimefunja record, nilioa but haikukaa.
What?
Ilikuja kuharibika. Juu mimi ndio nilifunja record kwetu.
So hata sister zako hawajaolewa pia kwa sababu ya hiyo laana.
Hawajaolewa. Hata hao wengine wakina baba mkubwa, baba mdogo, mimi ndio nimefunja record kwetu.
Mm. Mm.
Nikakuja kuoa, lakini sikukuja kutimiza.
Mm.
Kwa hiyo nini, unaona bado inanifuata, inanikula.
Na kukula.
Kwa hivyo ningeona tushikane mikono na hao familia zetu tuombe hii kitu tungevunja vunja naishe.
Mm. Yeah.
Nikajaribu kuleta mapastors, mabishop nyumbani, napelekea baba yangu juu mimi ni mwimbaji sana kwa kanisa.
Mm. Okay.
Watu wanashindwa, Ng'ang'a na venye una praise vizuri, kwa nini hivi vitu zinakufuatafuata hivi?
Mm. Yes.
Hii si mambo ya kawaida.
Mm.
Nachukua mapastors, mabishop napeleka nyumbani, baba yangu ananiambia nimempelekea wachawi, mimi ni pastor, nimetoshea ni kupigana na hiyo mambo. Nikamwambia dadi, hakuna mtu hujizika, hata uwe tajiri aje, lazima watu wakuje watatu, mshikane uzikwe kama ni kuku.
Mm. Eh, kabisa kabisa, si ndio?
Sasa hii ni maombolezo ingine tuliwekewa hapa na Ibilisi, lazima tushikane mikono.
Mm. Yeah.
Kweli Yesu unaomba, sikatai.
Mm. Mm.
Kama ni nini tunatoa sacrifice, dhabihu, utajitolea mwenyewe.
Yes. Mm. Hawezi.
Si lazima upatie mtumishi wa Mungu mwingine akuje ang'oe ile madhabahu.
Eh, yeah.
So anakataa, anapigana, lakini nikaona hii ni shetani anapigana, anaingilia baba yangu ndiye asikubali.
Mm. Oh yeah.
Haya, sasa ni 2011 nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikafanya kazi, nikaanza kumwaga mawe nyumbani.
Yes. Mm.
Haya, 2017 kitu 2014 nikaona msichana anakuja kununua hapo kwa hiyo soko.
Mm. Mm. Kwa hii soko yako. Mm.
Msichana anakuja wakati mwingine anakuja anasaidiana na wale wasichana wengine, akatuma akafanya urafiki na wao.
Mhm. Okay.
Mimi naona tu ni customer anakujanga kununua hapo. Nikaona anakuja wanasaidiana.
Mm.
Nikaona kila lunch ananiletea chakula, na hapo tu tunapika, ananiambia nimekuletea chakula, nimepika kwa nyumba.
Mm. Mm.
Nikamuuliza, kweli utaulizwa na mdosi?
Eh.
Na mimi sasa sina hiyo mafikirio, mimi ni wa kanisa sasa hiyo wakati.
Je, akuletee chakula ilikuwa imefika wapi mpaka kuletea chakula?
Mimi hata sijui, sikujua ni ile ananiletea.
Hakuna vile naweza kuletea chakula na tujuane.
Hatujajuana, lakini naona ni customer anakujanga.
Eh.
Akaniambia, Ngash, nimeona nikuletee food hapa ukule. Nikamwambia hey, kuangalia naona ni kuku na whatever.
Mm. Eh.
Sasa mimi nikaanza kukula.
Eh.
Wakati wacha
Wewe mwenyewe ukajiuliza maswali, mbona niletee sinikule yangu hii chapo na nyama hapa.
akiwacha tu niku, lakini ni sikumwambia hivyo.
Mm. Okay.
Haya, la mimi hiyo wakati nilikuwa nimeokoka sana.
Mm. Oh.
Sasa hiyo wakati nimefikisha miaka 32, nimezama 32 kabisa, mimi ni mtu wa praise.
Umezama kwa uokovu. Mm.
Sasa hakuna kitu kingine ninaona. Unaona sasa tena ushago, baba yangu ni pastor, tumejenga kanisa huko kwa boma ya matope.
Okay.
Hiyo wakati ilikuwa inaitwa Peva, sijui saa hii ni kama wamebadilisha kiasi, nisikie ilibadilishwa jina, sijui ni gani.
Mm. Mm.
Si unajua kama Peva hujasoma utakuja kupigwa na wahubiria wengine.
Mm.
Sasa babangu labda akaona abadilishe, lakini hiyo ni sawa, si ni Mungu mmoja tu tunatumikia.
Eh. Mhm. Yeah.
Kama kuna kizuizi kinatuma usitumikie Mungu, unakiondoa, unaendelea na Mungu wako.
Kabisa. Yes.
Haya, so lakini huwa ninafurahia sana.
Mhm.
Kuna kitu moja nafurahia na Mungu wangu, mimi ni wa ufalme wa Mungu, hata nipitie hali gani, nimesimama, hakuna kitu kitakuja kunitingizisha nitoke kwa Mungu.
Mm. Yes. We bado umesimama. Mm. Yeah.
Ni nini hiyo?
Yeah. Yeah, hakuna.
Ni nini?
Hakuna.
Hata naambianga Mungu, kuharibike kwako ama kukae vizuri, sitawahi toka, niko hapo.
Mm. Mm. Yes.
Hata kukiharibika niko hapo mpaka kukue kuzuri.
Kabisa.
Kuko hapo, nimeshikilia hivi.
Tumeshikilia hivi. Mm.
Kwa nini ye huwa haniachi? Sasa ningekuwa nimezingirwa na magonjwa mengi ya depression, sukari, ya kustua, singekuwa.
Mm. Hata labda ungekuwa leo. Mm.
Mimi ninaonanga Mungu ako sawa juu wengine wetu wamekunywa dawa, wamekula vitu vibaya, wakati waliona mambo imeharibika wakatupa nini tumaini.
Mm. Mm. Kwanza kuna kitu umenikumbusha wenye umesema hawa watu wenu, umesema sisters zako wanazalia nyumbani, hawaolewi, ni yale yale tu madhabahu.
Yes. Unakuta wamezalia nyumbani nao hao wameanza pombe na ni watoto wa pasta.
Wote wamezalia nyumbani.
Hata juzi nilienda haki nikakutana na mmoja nikiwa nimeenda nyumbani, nikalia haki, nikaweka nini bagi yangu chini, nikauliza Shiro ni nini? Shiro akanichekelea na mimi nikaanza kulia, nikauliza Mungu wangu, shetani tumefikishana na yeye hapa.
Mm.
Huyu shetani tumefikishana na yeye hapa. Wasichana, si afadhali angekuwa ni mwanaume at least anakunywa. Hii ni mambo gani hii? Na hii ni stress, alikosa matumaini, akatupa mwelekeo, akaona sasa hakuna kitu ingine.
Mm. Ni wangapi wote?
Ni wawili, sasa vijana ni wanne.
Wow.
Haya, sasa hiyo kitu nikalia, nikalilia Mungu, nikauliza Mungu, hii ni majaribu gani yaki Mungu wangu?
Mm. Yeah. Mm.
Lakini mimi tu nimesimama nikijua kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho.
Yeah. Na mwisho.
Juu mimi ninaamini Mungu, nikisoma Biblia yake vizuri, anayemwamini huwa hamuachi.
Mm. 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 Kweli.
Na ninamwambianga Mungu, nikihaibika, kumbuka bado nimejificha kwako, we ndio umenifi.
Mm. E, e,
Kwa hivyo nikihaibika ni we umehaibika.
amekufunika na mabawa yake.
Yes, lakini huwa ninamshukuru Mungu juu saa singekuwa hai.
Mm. Mm.
Kama ningeanza kufikiria yenye nimepitia, walai ningekuwa nimekuwa wazimu ama nimezikwa na kusahaulika.
Mm. Mm. Mm.
Haya, tunashukuru Mungu kabisa.
Tunashukuru Mungu uko hai leo kusimulia ushuhuda wako.
Sasa kufika hapo ndio msichana ameanza kuja polepole, anamletea kuku.
Mm. Kuletea kuku. Hey.
Hey, anaenda na hapo, akishalipo mwisho wa mwezi, hey, ameninunulia shati, ameniletea.
Hey. Hey.
Mimi sijamkatia sasa, hata sijamuuliza kitu yoyote.
Hey. What?
Sasa hiyo ni tu, hiyo sasa ni after kukaa.
Mm.
Tukaenda hivyo.
Mm.
Sunday siku anafungua kazi, mimi sijaifungua kazi Sunday.
Unafunga.
Nafunga, tunafunga sisi wote, sikuwaifungua kazi Sunday.
Mm.
Na siku moja ndiye alinipigia simu, akaniomba simu kwa kazi.
Mm. Mm.
Hata sio kuniomba, aliniomba, ni venye walikuwa wanalipa na M-Pesa sometimes, hapo ndiye alichukulia.
Namba. Mm. Mm. Oh.
Sasa hakuna pahali nimekujia kumpe simu.
Namba. Mm.
Kwa hivyo alisave.
Mm.
Siku moja Sunday nikapigiwa simu Sunday asubuhi.
Mm.
Mimi hata wale huenda kanisa kitu 5:30.
Okay.
Hata leo kuosha watoto wangu kanisa ni 5:30 early in the morning, mapema.
Mm. Mm. Eh?
Hata wao nikichelewa hivi wananigonganga asubuhi.
Mm.
Kai daddy, daddy tutachelewa na kanisa.
Mm.
Unakuta saa 10 watoto wameamka.
Mm-hmm.
Wananiambia daddy twende kanisa.
Yes.
Kutoka kitambo hiyo kitu nimezoea.
Yes.
Sasa kuamka mapema kaniambia kitu 6 kufika kwa kanisa, nikaona simu nikiomba, nikasema hii ni ya ule customer wangu, kwani anataka nini?
Mm. Mm. Mm.
Wacha nichukue.
Mm.
Akaniambia leo na juu naonanga umeokoka, nataka nikuje church.
Mm.
Nikamwambia hey, kuja.
Kuja.
Sasa nikaona hii si Mungu atafurahia kuona nimeleta mmoja kwa kanisa.
Mm. At least.
Hey, wacha akuje.
Mm.
Nikamwambia kuja uwekwe Santon stage.
Mm.
Ukifika pale Shiko kwa mto unipigie simu hapo nikuchukue.
Mm.
Akaniambia ni sawa.
Mm.
Hey, naye akakuja mapema saa 1:30 alikuwa wapi?
Mm.
Kanisani.
Kumbe alikuwa na lengo.
Sasa akakuja.
Mm.
Hey, akaenda akajoin church.
Eh.
Akimaliza mwezi alikuwa ameanza kupraise.
Mm. What?
Hey, ni mtu alikuwa na sauti ile hizi zinaendanga hivi na kama za bump.
Eh. Oh, oh. Inaimba ikawa inapotea ikikuja.
Hey, pastor akaanza kumsifu akisema, hey, Ng'ang'a ulituletea mtu wa maana.
Mm.
Hata pastor angemuacha mission zake za kwenda conference, alikuwa anaenda na yeye.
What? Mm.
Juu anaona huyu mtu ataenda mbali.
Mbali. Mm.
Sasa na mimi juu nilikuwa mtu wa praise, mimi nilikuwa kwa kazi busy, singeonekana wakati, lakini kuna wakati nilikuwa nawacha wafanyikazi, nikiona ameniambia tuende, ninawacha kama wiki moja tunaenda.
Mm. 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 Yes.
Haya, sio wakati sasa nikaona hey, huyu msichana tunaweza pelekana. Sasa ile wakati wa kunipenda umekuja kuisha sasa.
Mm. Oh, yeah, yeah. Oh.
Lakini bado ako house girl kule season.
Mm-hmm.
Ni kama sasa ameona juu sasa Ng'ang'a tuko na yeye sasa, wacha niwachane na yeye.
Mm.
Hey, mimi siku moja kitu 2017
Mm. Mm.
tukaingia kazi 5, nikakuta msichana ako na shuka ya blanketi anatetemeka hivi.
Mm. Yes.
Akaniambia, Ng'ang'a, jana nilifukuzwa na mdos na niko hapa ninakungoja.
Mm. Mm.
Ulifukuzwa saa ngapi?
Mm.
Hey, nilikuja hapa saa 6 juu sisi tulikuwa tunafunga saa 4, saa 5.
Yeah.
Nikamwambia kwa nini hukunifungia, hukunipigia simu na ningekuelekeza nikupeleke kwa pasta ulale huko.
Mm. Yes. Mm.
Akaniambia hapana, mimi sikufikiria hivyo.
Mm.
Nikamwambia lakini iko sawa juu Mungu amekulinda usiku.
Mm.
Unajua sio vizuri mwanadada kulala nje, mko na maadui wengi sana.
Yes. Mm.
So nikamwambia asanti kwa Mungu juu amekulinda usiku mzima.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa tutafanya aje?
Nitapeleka kwa nyumba ama hapana, mimi siendi pahali, tutaendanisha na wewe, wacha tufanye kazi.
Mhm. Mm. Mm. Okay.
Msichana akajifunga ile shuka, kaanza kuwakisha majiko na mimi nikaanza kutayarisha mandazi yangu.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa hiyo wakati tumeanza kupika mpaka mandazi tulikuwa tunapika bando moja, mbili zile za nini, sasa ni tatu.
Mhm. Wa, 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 wa.
Sasa hiyo kazi si unaona ni kampuni, ni kampuni, ni kampuni mzima.
Unajua hata kuna hoteli wazipiki chakula kaa hiyo.
Kama chakula kama hiyo.
Mm.
Sasa hiyo ni wakati wa 2017 la hiyo wakati corona imetayarishwa kukuja.
Yes. Okay.
Haya, si ndio sasa ilikuwa imetayarishwa tu na demon.
Imetayarishwa kukuja. Eh,
Hiyo ni shetani na alishindwa katika jina la Yesu.
eh, mm.
Lakini hiyo wakati watu walipitia.
Wacha tu.
Hiyo wakati ninakumbukanga nasikia ni kama ni mimi nilikuwa nimetembelewa na shaitani na miguu miwili, lakini Mungu ni mzuri juu alituma tushinde.
Mhm. Msichana akaanza kuwasha majiko.
Akaanza kuwasha majiko.
Yes.
Hey, jioni nikamuuliza, sasa sikutaharibika tukienda nyumbani?
Mm. Mm.
Juu mimi ukumbuke, mimi ni mtoto wa pasta, niko na nimeokoka, nimeko na miaka 30 something na sikuwaiguza msichana.
Mm. Mhm. Na umeokoka. Mm.
Hata kuna siku pasta aliwahi niketisha chini, watu wanafanya maharusi nikiwa tu hapo.
Mm.
Si unakumbuka ile madhabahu ya kwetu bado inanifuata, usioe.
Yes.
So nikaambia pasta, mimi kama nitakuja kuoa, nitakuja kuoa sio kuzurura na kuanga sawa kila pa.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa ananiambia unakuanga sawa.
Oh, pasta alikuwa na kushuku. Mhm.
Kama ukuangi sawa mtu anasemanga akatibiwe.
Eh,
Kwa nini unahaibisha Mungu na we sio father na we sio pastor, we ni mwimbaji. Ungekuwa pastor useme kama Paul, mimi nitamtumikia Mungu nikiwa hivi, ama utamtumikia Mungu ukiwa hauna bibi, hiyo inaelewe.
mm. Mm. Eh, eh. Inaeleweka.
Sasa unakaa hivi na watu wanafanya harusi huku na umezungukwa. Si ungekuwa nimesimamisha vijana wengi huku ni kulala na wasichana, si afadhali ningekusimamisha kama wao? Nikamwambia hapana, siwezi kosea Mungu, nitamngojea mpaka wakati wa mwisho.
Yeah. Mm. Eh.
Hapo ndio nilikaa.
Mm.
Akaniambia mimi siendi kwa kina pasta, sisi tutafanya mambo matakatifu, wacha niende nilalange kwa kiti. Nikamwambia ni sawa, lakini ujue hiyo ni majaribu, lakini ukweli Mungu si ataona, lakini kwa pasta atasema tulilala nawe, lakini sawa, twende, siogopi.
Eh, eh. Mm. Eh.
Si mimi nikaona mimi juu ni kijana, wacha lale kwa hiyo kitanda, mimi nilale kwa kiti.
Mm. Eh.
Tukamaliza mwezi wa kwanza, wa pili, kitu wa tatu akakuja akaniambia tunakaanga huku aje kama sister.
Mhm. Mhm. Mm.
Nikamkuta siku moja amevaa kale ka dress, night dress.
Night dress kala. Mhm.
Nikamuuliza, kwani leo kwa nini umenivalia hivi?
Mm.
Si hata funge shuka. Akaniambia mimi sio brother yako.
Eh, what?
Kaniangushanisha kwa kiti. Nikamwambia Debora, hii ni makosa mbele ya Mungu.
Mm. Ya Mungu ni dhambi.
Na juu leo ni Friday, wacha tukaombe ruhusa kwa Mungu Sunday.
Mm. Kwa Mungu.
Tusiambie pastor hatutaki harusi.
Yes.
Tutaki harusi.
Mm.
Mimi sitaki hivyo. Mimi nikafungua mlango nikatoroka.
Au ukatoka mbio.
Nikatoka, hata sikuoga mwili ndio kesho nijitayarishe niende kazi. Nikaona nilikuwa naogopa kukosea Mungu haki.
Eh.
Nilikuwa naogopa kukosea Mungu.
Mm.
So nikatoroka.
Mm.
Akaniambia toroka na kesho utaniona.
Mm.
Akanitolea sauti kwa plot.
Eh.
Watu wakatoka kushindwa kweli, kwa Ng'ang'a kumekujwa na wezi.
Eh.
Huyo msichana alileta anapiga kelele.
Mm.
Wakaona nini, wakaniambia ni nini? Nikamwambia msijali, nyinyi rudini kwa manyumba zenyu, sio kubaya, ni hali ya maisha.
Mm. Ni hali ya maisha tu. Mm.
Nikatoroka. Kama ni huyo msichana Ng'ang'a tuambie tumfukuze.
Eh.
Hapana, ako sawa, huyo ni my cousin.
Mm.
Sasa hata ikatuma nidanganyane.
Oh. Okay.
Wachana na yeye, tunakuanga hivyo nyumbani.
Eh.
Mimi nikatoroka. Sasa nikagojea Saturday ifike. Sunday sikulala huko, nikakuja asubuhi nikaoga, nikamwambia unaweza nipatia tu manguo nivalie hapa kwa mlango.
Mhm.
Hata kama watu, kaniambia wacha ujinga, ingia na huku vae nguo.
Mm.
Nikamwambia aki tafadhali, nikakuta na yeye amevaa nguo, tunaenda tena, nikamwambia sawa, nikaingia na huko kwa pasia nikachange haraka na uoga, juu hata niliogea kwa best yangu mbio.
Eh. Mhm. Oh. Eh.
Nikakuja tukaenda kwa church.
Wewe ni mfani. Mm.
Kwenda kwa church, nikaambia pastor wakati alikuja nataka tumiti ofisi mimi na wewe na Debora.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Nikamwambia mimi sitaki mambo ya harusi na huyu msichana nimempenda.
Yeah. Mm.
Nataka utuombe
Mm.
tufanye nini? Tuoane.
Mm.
Kaniambia Ng'ang'a, ukae kanisa miaka hiyo yote kutoka ukiwa mtoto ulele ufanye ya mafefeini.
Mm.
Aliniambia mafefeini kwa mahindi.
Mhm.
Unajua sisi tunasemanga uhiki wa mafefeini na Kikuyu kwa mahindi.
Oh. Huko ni kwa mahindi sasa.
Sasa hiyo ni come we stay.
Eh.
Oh.
Ni kama saa hii uone msichana na huko na wakati umefika umuoe tu bila mambo ya kanisa kuhusisha Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hata hiyo pia inakuanga harusi juu mambo zingine, kitu yote Biblia inasema kitu yote mumeamua huku duniani hata mbinguni iko sawa.
Mm. Mkiwa wawili. Mm. Mm.
Pastor akaniambia hivyo ndio umeona ni mzuri.
Mm.
Ni umeambia wazazi wake? Hapana. Wazazi wako? Hapana, tutaenda baadaye.
Mm.
Pastor akakataa.
Mm.
Kukataa, nikaona sasa hii ni majaribu gani?
Mm. Mm.
Deborah akaniambia aki, nikukataa amekataa, wewe utaniona jioni.
Mm. Mm.
Sasa nikashindwa hiyo ngoma nitaienda kweli?
Eh.
Sasa tulikuwa tukimaliza church tunaenda tunarudi practice jioni.
Mm. Mhm. Mm.
Nikatoka kama Deborah hajatoka kanisa, nikaenda kwa nyumba nikaweka manguo kwa bag, nikafunga, nikaichukua, nikaiweka kwa best yangu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Tukitoka church nikamwambia unajua nini?
Mm. Mm.
Mimi hatufanyi hiyo unasema.
Mm.
Akaniambia si tutaona.
Mm.
Si nikampeleka kwa nyumba, tukakaa mchana.
Mm.
Jioni kufika nikamwacha nikaenda.
Mm. Yes.
Si nikaenda kwa best yangu. Hii siku ingine akakuja matusi hapo kwa show, kwa job, watu customer wakiwa wamejana hivi jioni.
Mm. Mm.
Sasa ninatusiwa mpaka umbwa.
Mm.
Umbwa hii, ulitoroka we ni mwanaume wa aina gani?
Mm. Eh.
Unatorokea bibi, haujui mambo ya kitanda.
Mm.
Sasa nimetukanwa
Wa mbele ya watu
mbele ya watu.
kwa kazi yako.
Wasichana wakaniambia, wakamwambia, hey, hajakuoa.
Mm. Mm.
Wacha kuringa, hata sisi ni wasichana tunajua tabia ya Ng'ang'a.
Mm.
Sasa hiyo ni matusi imeanza hapo. Nikamwambia wachanani na yeye.
Mm. Mm.
Nikamshika, nikamvurutanisha, nikamwambia haraka.
Mm. Mm.
Kama nimemshikanisha, alikuwa na nywele ya weave.
Mm.
Kama nimempeleka kwa gari, nikaitisha Uber tukateremka kwa nyumba.
Mhm. Mm.
Nikamwambia sitaki mambo zako kwa saa hii.
Mm. Yes.
Si unasikia pastor venye alifanya?
Mm.
Baada ushike magoti, upige magoti.
Mm.
Mimi nakupenda kabisa, lakini kenye nitafanya sitafanya mambo ya giza.
Mm. Eh.
Ugoje tukapewa ruhusa na Mungu.
Yes.
Na sina shida na yote. Sasa nikakuta pastor kwa hata sikurudi kazi hiyo siku.
Mm.
Nikamwambia mambo imeharibika. Kuna msichana mmoja aliniambia amechukua hiyo kitu na video. Ndio mambo ikuja kuharibika ionekane venye ilikuwa kwa church.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa akatumia hiyo video.
Mhm.
Nikamwambia Grace, tumia pastor hiyo video aone venye nimeaibishwa. Na jana nilimkuta tufanye tuombee akakataa.
Mm. Yes.
Akaniambia juu huyo msichana nakupenda Ng'ang'a, itabidi muombee.
Mm. Yes.
Tukutanie kwa church.
Mm.
Nikamwambia kama watu hawaoni hawatanibeba sandi vibaya, waone ni kama tumejichanganya na tunaimbishanga na Deborah pale chini.
Mm.
Akaniambia mimi ndio ninakupea ruhusa. Kweli si ni Mungu anaona, twende.
Mm. Mm.
Lakini tutakuja kufanya celebration after mwezi moja.
Yes.
Si ndio alikuja akatuombea.
Mm.
Sunday akakuja akatangaza aliombea Ng'ang'a na huyu msichana sasa ni mke na bibi.
Mm. Na bibi. Yeah.
Lakini ameniambia ako na wasichana wawili Oshago.
Mm. Oh, alikuwa na watoto wawili.
Alikuwa na watoto wawili, lakini alikuwa ameniambia ako na tusichana na ndio alikuwa anatafutia tuko Ushago.
Eh. Mm.
Sasa tumeoana.
Mm.
Sasa unajua sasa wakati umemuoa na ametoka kazi, lazima ushughulikie wale watoto wa Ushago.
Mm. Mm.
Na wacha kwanza nikate kidogo niambie msikilizaji, mwenye huwa anadharau mtoto mwenye amekujwa na yeye na huyo bibi yako umeoa, unafanya makosa.
Yeah. Yes. Mm. Eh. Mhm.
Juu huyo mtoto si ati aliomba Mungu ama alifanya makosa kukuja.
Mm.
Huyo ni mtoto, ni kama ule wako tu, ni malaika wa Mungu.
Yeah. Mm.
Atakuja, utakuja kuzaa wenyu, wakuja wasaidiwe na huyo mnadharau,
Yes.
wakuja wasaidie huyo mnadharau.
Mnadharau.
Mimi nilikuwa natuma na najua hii kitu itaenda, wataona akina wazazi wa Deborah.
Mm. Yes. Mm.
Nilikuwa natuma 10,000 kila mwisho wa mwezi juu ya wale watoto na sio wangu.
Eh. Mm. Na sio wako.
Wakati wa Christmas nilikuwa natuma manguo ya watoto wawili kila wakati, shule, school fees, maviatu.
Mm. Mm. Mm.
Juu niliambia mama yao waendee akakataa.
Okay.
Haya, nikaenda kupanda Ithege, nimeenda
Okay.
kwao na nikatuma watu, tukaenda mara ya kwanza na 300,000.
Eh.
Mimi nikaenda na 100,000 mpaka pastors alinipeleka. Nikaenda 100,000, wenye nilikuwa nimetuma akaniongezea mia ngapi? Mbili. Kuhesabiwa ni mara ya kwanza, nikaambia hata nimevunja. Nikihesabia ng'ombe za huko, hata sasa ni hivyo.
Mahari. Mm.
Kikwao nimemaliza kila kitu.
Umemaliza kila kitu.
Nikamwambia hapana, nitarudi tena.
Yes.
Nikamwambia nataka wale watoto munipatie niende na wakaniambia juu saa hii mjamaliza sana, hata mjamaliza mwaka, wacha Wacha nini, wacha mkaekae, wakaekae tujue mko aje.
Mm. Wakae kae. Mm. Yes.
Nikamwambia lakini ni mzuri mama yao atulize mind akiwa na watoto wake hapo karibu.
Mm. Yeah. Hapo. Yes.
Haya, lakini na mimi sikuwa nataka watoto. Wacha niambie tu msikilizaji ukweli.
Mm.
Nilikuwa nataka tulee wale, niwalee vizuri kama wangu, na nikaambia Deborah sitaki watoto, sitaki hata.
Mm. Yeah. Mm.
Juu watu wetu nilikuwa ninaona ile madhabahu imepandwa kwetu, nitazaa tena ile mbegu ifuatiliwe na yale mambo.
Mm. Yes. Oh, yale madhabahu yawafuate.
Sasa nilikuwa nataka ile damu mpya ikuje ianze kumea tena.
Oh.
Unaona ni kama saa hii upande mahindi iharibike, si unaing'oanga, unapanda fresh ile mzuri, unalima vizuri, unapanda fresh, unaweka fertilizer.
Eh. Mm. Eh, unalima hapo tena. Mm.
Sasa ukiona imeharibiwa na maji sana na itakuwa imeharibiwa na maji, unaing'oa.
Mm.
Sasa nilikuwa naambia Deborah, wacha kuzaa, wacha tulee wale watoto.
Yes. Mm.
Haya, sasa wakati tulienda pale, sinatumanga watoto wa wasichana wawili kwenda kule kwao, nilikuta ako na watoto wangapi?
Mm. Mm. Wow.
Watatu. Anti yake akaanza kuniongelesha vibaya, akaniambia unatuma pesa nini nguo za watoto wawili, kwa nini unadharau huyu mkubwa?
Mm. Mm.
Na hiyo wakati huyo mkubwa alikuwa na miaka 11.
Mm. Eish. Mm.
Lakini nikashukuru Mungu, nikaanza kufanya na mimi mahesabu yangu.
Mm.
Nimeoa na kitu 35 years.
Mm. Mm.
Sasa saa hii huyo mtoto wa miaka 11 ninafanya mahesabu hivyo naona by the way hata kama ni kuoa ningekuwa na msichana hata karibu wa miaka 15.
Mm. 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 Yes.
Hapa hata nikienda na huyu mbele ya watu wataona sijachelewa.
Mm. Hujachelewa.
Unajiweka tu nguvu.
Yes.
Haya, nikamuuliza kwa nini umewachilia huyu msichana mkubwa, na kama wewe ulizaa na miaka 12 kwenye ushago na huyu ako na miaka 11, uoni hata hiyo madhabahu hata wewe ulikuwa umepandwa juu yako itakuja kugeukia huyu mtoto.
Mm. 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 Mm-hmm.
Huyo mtoto unafaa umuendee akae karibu na si tumulelee karibu na sisi, ndio tumuonyeshe hata kwa Mungu vizuri.
Yes. Yes. Yeah.
Hapo ndio sasa nilimwambia kwa nini kuniambia uko na watoto watatu?
Mm.
Niliona ni kama utanikataa na nilikuwa nakupenda.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi nilikuwa nakupenda, hata ungeniambia uko na watano, watoto sio shida, hata 10 hata nini, watoto sio shida.
Hata 10. Mm. Tungelea tu bado.
Sasa si ndio nilimwambia, nilisema pole, na ule msichana kuniona alikuwa anatoroka, naona anashindwa, hiki kibaba kilioa mama kweli kinanga huruma.
Mm. Mm. Mm.
Hata hebu niambie huyo mtoto, unajua nilimpatia 5,000, shika hii mama, uende ununuliwe kila kitu.
Mm. Mm.
Mama ndiye alinidanganya, aliniambia kuna wasichana wangapi na nguo ni yeye tunaendangia na yeye, ananiambia size ni hii na ni hii, na sometimes humpatia akaende akapime.
Wawili. Mm.
Kwa nini huwa hakutumisi?
Mm.
Hata mtu huficha. Juu nilikuwa nampatia pocket money ya kila siku, nawekelea 1,000 kila siku.
Eh. Eish.
Kwa nini hangekumbuka msichana wake?
Mm.
Hata yeye hakuwahi mnunulia.
Wow.
Unaambia hiyo ni unyama gani? Sasa tukaenda hivyo.
Mm.
Kutoka hapo
Mm. Mumeoana sasa.
tumeoana sasa.
Mnakaa naye sasa.
Tumekaa sasa, nimeenda kwao mara ya kwanza, ndio hiyo mimba ya kwanza.
Mm-hmm.
Ikiwa na miezi 3 sasa, watu kwenye tulikuwa tunaishi Santon Shiko, one bedroom.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Ya kitu 13,000.
Mm.
Ilikuwa 15,000, zilikuwa kubwa sana.
Mm.
Nikaambiwa na watu wa kijiji, Ng'ang'a, kwa nini unawachanga Deborah huku?
Mm. Mm.
Sasa amejulikana, ni watu hawa kuenda kama wamejulikana pahali.
Oh.
Ni watu hawa wanaongea, anajulikana, waperepere, anajulikana.
Ni hawa watu wa pere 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 pere. Mm. Mm.
Lakini usahau alikuwa Mluhya, sio Mkikuyu.
Okay. Mm.
Alikuwa anaitwa Anet Nekesa Wanyonyi, lakini alikuwa anajiita Deborah.
Okay. Okay.
So ni watu wa kujulikana.
Okay.
Sasa watu wananiambia, Ng'ang'a, na wewe ufanyangi mambo mabaya, kwa nini umewachilia bibi hivi?
Mm.
Si mngekuwa mnaenda na yeye kazi?
Yes.
Nikamwambia juu naona hatakangi na niko na watu wa kutosha kwa kazi, haina shida.
Mm.
Ungefuta mmoja umuingize hapa, mambo yenye huyu anafanya kama hauko huku, shida yako.
Mm.
Hai, na hii una ni mtu ni innocent, imekuwa serious ama ni nini?
Imekuwa serious aje? Mm.
Sasa mimi kutoka hapo
Mm.
siku moja nikiwa kwa kazi, kuna mama rafiki yangu sana, rafiki yetu, hata alikuwa rafiki ya bibi yangu, na sitamtaja hapa mpaka wale isikuwa ni inaitwa nini, ni chuki kati yangu ama na yeye ama pamoja na huyu alikuwa bibi yangu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yes, usimtaje. Mm. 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 Mm.
Akaniambia, Ng'ang'a, sasa kuja.
Mm.
Alikuwa jirani yetu, Ule kijana nakwambianga amekuja.
Mm. Mm. Okay.
He?
Mhm.
Nikaambia wasichana, sikuambia maneno mingi, kuna mgeni kwangu ametembea na ninaitwa haraka wa kwetu nyumba, mtaniruhusu niende?
Mm. Mm.
Sasa pale kwa kazi huko unajua nani mdosi,
Oh, nyinyi wote mko equal.
tuko equal huko, unajua ni nani huko, nani mdosi ama ni nani.
Mnafanya kazi. Na hivyo ndio poa.
Hauko unajua, hata isipokuwa ni customer alikuwa anajua ni yangu, lakini mimi sikuwa iandika watu wawili.
Mm. Okay.
Tangu nifungue kazi venye mtu anawachanga kazi anaenda, mimi tumeishi na hawa watu, sikuwa nimeandika mtu mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Hata Grace alifanyia harusi hapo.
Ish.
Unaona, mimi sikuwa ati kuingilia mtu ati mimi venye nilikuwa nimepitia hali ngumu, sikuwa hata mtu wangekosana hapo, mimi nilikuwa tu tulikuwa tuna kesi sisi wote polepole, ungejua ni nani.
Yeah. Yeah.
Hata wakikosana wenyewe wanakosana, wanarekebisha, hakuna kuingilia mwingine.
Mm. Yeah.
Hata chakula ukisikia jioni anabeba githeri, hata kama ni ya watu sita, umemlipa mshahara na amebeba mpaka chakula, juu hakuna haja ununue chakula na chakula zimejaa hapo.
Mm. Mm. Na kuna ingine hapa. Mm.
Tulikuwa tunakaa ni kama sisters brothers, na hata wakisikia hapo bado watacomment.
Abra.
Tulikuwa tunakaa hivyo.
Wacha wakomente kama anasema ukweli ama uongo. Asikuwa anajigamba tu hapa.
Mimi sijigambi.
Mm.
Haya, kutoka hapo si nikateremka.
Mm.
Nikakuta, nikaingia kwa nyumba, nikakuta kuna mtu, nikakuta kijana kona kinyasa rongi imewekelewa hapa kwa hii kiti hapa juu.
Mm. After umeambiwa kuna mtu. Mm. Eh. Mm. Mm.
Nikasema hodi, nikamwambia Debora, kwani na wewe mgeni anakuja na hauniambii?
Mm. Eh.
Nikatoa, nilikuwa na koti juu asubuhi tunaendaga na makoti, tulikuwa tunaenda na makoti hiyo wakati kulikuwa na baridi sana.
Mm. Mm.
Nikaingia na huko ndani, nikasema hey, na umepikia mgeni chai, lakini nasikia harufu yenye inatoka huko ni kama harufu ya watu wamefanya ngono, si unaona?
Mm. Mm. Oh. Mm.
Nikaambia Debora, haya, na kwani hujafungua madirisha na wewe?
Mm.
Kwani msi mtu fungua madirisha hata mgeni anapata fresh air.
Eh.
Hiyo wakati ndio aliona kumeharibika.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kijana amechukua rongi mbio ametoroka.
Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Nikamuuliza kwani kwa nini kijana ametoroka?
Eh.
Akaniambia, nikamuuliza na ni nani kwanza juu ametoroka?
Mm.
Ni semeji.
Mm.
Nikamuuliza semeji aje?
Mm. Aje. Yes.
Akaniambia ni semeji. Nikamwambia Debora, kumbuka uko na mimba na umeokoka, na usichanganye Mungu na mambo kama hizi.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Hata kama umeamua kunicheat, hufai kuleta mtu kwa hii nyumba yangu.
Mm. Yes.
Kwa nini?
Yeah.
Akaanza kulia, nitapigia pasta, umeniita maraya, sijui nini.
Mm.
Nikamwambia mimi sijakutusi.
Mm.
Nimekuambia kuna venye shetani anaweza kukurusha kwa majaribu, lakini mtu ni mtu.
Mm. Yes. Mm.
Hata mimi unaweza nikuta, naweza jikuta seriously, kibiblically,
Mm. Mm.
religion, unaweza leta mtu kwa kitanda ya bibi yako.
Mm.
Mimi siwezi leta hii kitanda tumejifunika na wewe, siwezi leta mtu kwa hii compound, kwa hii nyumba yako.
Mm.
Hata kama nitaamua kufanya mabaya, nitaenda nje. Nikamuuliza ama si yuko sawa, unajua labda sikuridhisha, inaitwa nini?
Kuridhisha.
Kuridhisha.
Eh.
Unajua unaweza zurura labda Ng'ang'a hakuridhishi, hayuko sawa, haperform.
Mm. Hayuko sawa, perform vizuri.
Unajua kuna mambo zingine
Eh.
unaweza ona by the way mimi ndio niko na shida. Juu akaniambia hapana, baby unakuanga sawa, si unaendanga hata mara 5 kwa siku.
Mm. Mm.
Ameanza, mimi naambia msikilizaji aone, asijiulize kweli Ng'ang'a alikuwa na shida fulani ama ni nini.
Eh. Eh.
Haya, lakini mimi sisemi Waluhya ni wabaya.
Mm. So huyu mwanaume mwenye ulimpata alikuwa sasa amefanya naye kitendo.
Kitendo amekifanya.
Mhm. Okay.
So nikamuuliza sasa, na harufu yenye inatoka huku ni ya ngono, seriously, kwa nini unakana?
Mm. Mm. Mm.
Mimi sijafanya kitu na yeye.
Mm.
Akafunua nguo niangalie uone.
Ah.
Sijui. Nikamwambia hapana, wacha hiyo aibu, wacha aibu dogo dogo, Mungu ndiye ameona.
Mm. Mm. Mm.
Na ujue watu wengi niko na security huku nje, watu wenye unaletanga huku kila siku huambiwa.
Mm.
Nilikuwa naambiwa kila kitu, naandika kwa simu.
Mm. Kila siku angeleta wanaume kama wangapi? Kila siku angeleta wanaume kama wangapi?
Alikuwa analeta tu mmoja, lakini sio kila siku.
Oh. Mm.
Unakuta kila wiki kuna huyu, kila wiki kuna huyu, kila wiki kuna kwa nyumba.
Kwa kitanda yako, kwa nyumba yako. Ah.
So haya, sorry to say, ile kitambaa alikuwa amejipanguza nayo Mungu huwezi mficha.
Mm.
Ati uue, ati upanguze damu, watu wakuja waangalie huko wakose evidence, lazima itakuja kufanyikana.
Mm. Mm. Mm.
Ile kitambaa alipanguza nayo akasahau, akaiweka kwa kiti.
Ah.
Akamuuliza Deborah, ni nini hii?
Mm. Wa.
Hii ni nini inanuka hizi damu zetu? Hii ni nini? Hapana, hiyo ni wewe ulifanya hivyo.
Mm. Eh.
Nikasahau hapo. Nikamuuliza ilitoka aje na tufanyangi kitendo hapa kwa kiti, tunaendaga kwa kitanda.
Kwa kitanda. Leo imepatikana kwa kiti.
Kwa kiti aje? Na tena sijaiona ukitumia hii kitambaa. Na hii inaonekana ni fresh hii. Hii ni mambo ya saa hii, ni sawa.
Mm. Mm.
Mtu husema nimekosea, nikusamehe. Hakuna dhambi huwezi samehe. Si hata mimi utakuja kunishika. Kweli mimi ni holy.
Mm.
Utakuja kunishika na ninaomba tu utakuja kunisamehe.
Kunishika.
Kwa hivyo sema kweli nimefanya.
Mm.
Akaniambia nimefanya. Nikamwambia ni sawa. Aki nilisikia ni kama shetani amenitembelea juu ya kichwa. Nikaona kisungusungu wakati aliniambia hivyo. Akaniambia babe ni nini? Nikamwambia hapana. Wachana mimi, nikamsukumanisha na huko.
Alikuambia tu live live amefanya.
Nimefanya, nikajishika hivi nikauliza Mungu wangu, hii ni majaribu gani walai?
Mm.
Kwa hivyo hata hii mimba inaweza kuwa sio yangu Deborah, seriously.
Eh.
Hiyo ndio nilijishuku. Nikamwambia labda nilikwambia tusizae watoto, tulee wale watoto wako.
Mm. Yeah.
Na ukaniambia hapana, lazima nikuzalie watoto, mtoto hata kama ni mmoja, wazazi wako wasijiulize, waanze kunilaumu. Kwa hivyo huyu mtoto inaonekana sio wangu. Haya, kukakaa.
Mm.
Sasa tumeanza kwenda clinic, tunafanywa check up.
Mm. Lakini ndio akuchiti, kusema tu ukweli, unasema kila wiki alikuwa analeta mwanaume. Ulikuwa tu sawa pia wewe mwenyewe.
Nilikuwa sawa juu, wacha niseme ukweli.
Mm. Mm.
Unajua hiyo wakati ndio nimejua hiyo mambo.
Walikupata ukiwa vajo.
Yeye ndiye ameitoa, sikuwa naelewa, but nilikuwa sawa.
So ukuwa unaelewa. Mm.
Sasa hiyo wakati ni kuchangamka, ni yeye alinifunza, ni yeye, wacha niseme ukweli.
Nani alikufunza na hukuwa unajua? Oh, oh. Mm.
Lakini mimi nilikuwa nachangamka kwanza hiyo, nikajiuliza hii kweli nilikuwa natupa siku aje na mimi.
Mm. Oh. Ulikuwa tu pambao.
Nilikuwa natupa mbao hiyo miaka yote.
Mm.
Sasa nimekuwa sasa hatari kwa usalama.
Hey.
Hata isipokuwa ni kuokoka ningeanza hata mimi sasa kuchangamka nje.
Mpaka unamuuliza mimi ni noma ama si noma?
Noma sasa hata raundi 5 usiku.
What?
Hata ulale hapo, ulale siku mzima bado atazurura. Haya, siku moja nikaanza kuomba Mungu, nikamuuliza Mungu, nataka unipee jibu ya hii kuzurura kwa huyu mwanamke.
Mm. Mm.
Juu hii sio kawaida, unalala usiku mzima na yeye, na kweli hii ni spirit gani iko ndani yake?
Mm. Eh.
Siku moja Sunday tukatoka church.
Mm. Yeah.
Saa 8 tukaenda Mwiki kununua manyanya za nyumba. Akaniambia nimpeleke, mimi sikuwa na, yeye ndiye alikuwa anafanya shopping za nyumba, sikuwa namuingilia ama nini.
Yes.
Akaniambia babe, unaweza nipeleka? Nikamwambia naweza kupeleka. Sasa wakati huo mimba imekuwa kubwa, iko sasa na miezi 7.
Mm.
Nikampeleka.
Mm.
Tukakutana na mwanaume akamsalimia.
Mm. Yes.
He, Anet, bado uko?
Mm.
Kaambia niko. Akaniambia he, huyu ndiye alikuwa bwana yangu ya wale watoto wa ushago.
Eh. Wa.
He, nikamwambia he, okay.
Mm.
Akauliza na bwana yake, hey, unapatanga wapi hawa vijana hadi samu hivi wadogo hivi, miaka midogo hivi, na uko na watoto nyumbani?
Eh. Wa.
Sasa wameanza kuambiana.
Mm.
Nikawacha wakiongea, nikasimama kama pale.
Mm.
Si unajua Mwiki kuna watu wengi. Kusimama kama pale, akaniambia lakini brother, naweza kuona dakika 2.
Mm.
Akaniambia Anet, toka niongee na huyu mzee wako kidogo.
Mm.
Nikashindwa ni vita ama ni nini. Haya, nikasimama naye akaniambia, hey, kijana,
Mm.
unajua umejitupa wewe.
Ish.
Nikamuuliza kwa nini?
Mm.
Nimejitupa kwa nini? Huyu hatoshelekangi.
Ah.
Siona mimi ni Mluya mwenzao na niko hivi.
Mm.
Buda.
Mm.
Huyu hakatambuangi hapa.
Ah.
Anaendanga na kuacha, unalala naye usiku mzima. Kesho analeta wanaume kwa nyumba, analeta huyu, analeta huyu.
Huyu ni ex-husband wake anakuambia.
Ananiambia na
Akiwa tu hapo. Huyo bibi akiwa tu hapo.
nikibounce hata sio. Sasa akarudi kusikiza. Akanisukumanisha, nikamwambia pacha kwanza nisikize venye huyu brother ananiambia.
Mm.
Nikamuuliza,
Mm.
ameanza kwako? Nikamwambia hapana, hajaanza, sijaona, lakini si unaona ameanza.
Eh.
Nikamfichilia.
Hata ushamshika already.
Already nimemshika.
Sasa huyu anazururanga atoshelekangi.
Mm. Mm.
Mimi ni mwanaume nimeumbwa, nikiona mwanamke hivi hata hawezi enda nje, lakini huyu sijui ni damu gani.
Mm. Mm.
Na kwetu sisi hupenda vijana.
Hey.
Nilikuwa namchukia juu anazaa wasichana watu, lakini si watoto nilimpatia juu kwetu hatutakangi mambo za vijana.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia hiyo sio shida, lakini sijaona shida yote tangu nimuoe, sijaona akizuru.
Mm. Mm.
Unaona nimemaliza hiyo story.
Mm.
Juu sasa naona miaka imesonga tena, nikianza kupigana na huyu ati sijui nini, miaka yangu inasonga.
Yeah. Yes. Yes.
Na hii tena ni mimba ako nayo.
Yes.
Sasa nilikuwa nataka kuona Kenya amezaa, anazaa ni mimi ama ni huyo kijana mwenye nilikuta huko, ama ni ya kuzurura.
Mm. Yes.
Haya, kukakaa si wakati wa kuzaa ikafika.
Mm.
Akaniambia huyu mzee anakudanganya ngashi, ni wivu.
Mm.
Mimi sijawahi zurura, hata ni venye ninajifunzia kwako, mimi sijawahi fanya hivyo.
Mm.
Nikamwambia unajifunzia kwangu kwani mimi sikuridhishi? Kama sifanyi hiyo mambo vizuri, unaniambia tu tunatengeneza.
Mm.
Watu ni kukaa chini wanatengeneza pahali penye kuna shida.
What discuss? Mm. Kuna shida. Mm.
Si ati kuna mtu straight, hakuna mtu perfect.
Mm.
Hata wengi mbinguni wataenda juu ya kuhurumiwa na Mungu.
Mm.
Kukaa hapo ndio tulipata msichana wa kwanza Nyambu.
Mm.
Sasa ni 2018 mwezi wa 6 tarehe 28.
Yes.
Na kumbukanga hiyo wakati mahospitali zilikuwa zimegomwa sana. Sasa lazima muende private.
Yeah.
Private madaktari walikuwa wamegoma.
Mm.
Si akashikwa na uchungu tukampeleka.
Mhm.
Kuzaa mtoto.
Mm.
Ni ng'ang'a.
Ametokea.
Ametokea ni ng'ang'a kabisa, mpaka photocopy ni yake kabisa.
Photocopy. Eh.
Haya, nikamshukuru Mungu tukapata msichana.
Mm.
Tukaendelea tu na kazi 2018.
Mm.
Mtoto tukalea vizuri.
Mhm.
2019 ndio hiyo imefika, corona imeingia.
Mm. Mm.
Hapo ndio masaibu yalianza vizuri.
Okay. Mm.
Haya, mtoto amemaliza mwaka 2019 mwezi wa 6 tena hiyo mimba ingine.
Mm. Mm.
2019 mwezi wa 6 hiyo mimba ingine.
Kaachilia ingine. Mm.
Lakini mimi sikuwa nataka mtoto mwingine, tulikuwa tunataka tuongezee mmoja, tulee wangapi wale, lakini huyu anataka akuwe na wawili na yeye akuwe na wale, tukue na hesabu inafanana, akuwe na watoto wata.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Sasa kukaa hapo, si amepata mtoto wa pili akiwa na miezi 3.
Mm.
Hapo tena ndio amezurura kabisa.
Hey.
Ninaambiwa na watu Mwiki na huko Santon, Deborah sasa amezidi, anazurura na Mjaluo, na huyo Mjaluo ako mgonjwa, anashukiwa ako na ukimwi.
Mm. Mm. Hey. Mhm.
Hey. Sasa si unaona kliniki ya kwanza tunaenda na yeye tunafanywa check up ya kila kitu, tuko fresh, hakuna kitu.
Mm. Mm. Mm.
Hii ya pili ndio nilisikia anazurura.
Mm. Mm.
Sasa nikamuuliza Deborah, unasikia unazurura kuhanya, sasa unahanya na uko na mimba, na mwenye mnahanya naye nasikia ako na ukimwi, si utaambukisha huyu mtoto?
Kuzurura ni kuhanya. Mm. Mm.
Si afadhali uzae, ukishamaliza kuzaa, juu mimi sasa nimezoea venye unafanya, uachane kuharibu ule mtoto mwingine, si utamletea magonjwa?
Yes.
Hapana, si mimi nafanya check up, mimi sina ukimwi.
Mm. Yeah.
Hey, sasa ameanza sasa kunidharau.
Mm. Mm.
Kanisa hata imemfikia sasa, amesimamishwa kupraise, amesimamishwa juu ya tabia, amekaa kule nyuma.
Mm. Okay. Mm.
Sasa 2019 ndio corona imezidi, tumeanza kufungiwa kazi, tunaambiwa by 6 watu wakuwe kwa nyumba, kazi zimeharibika sasa. Huyu wa butchery akaanza na yeye kazi kaanza kuharibika.
Mm.
Akaniambia ninafunga hii kazi na sasa nauzia mtu. Nikamwambia unauza pesa ngapi? Nauza 300,000.
Mm.
Nikamwambia hiyo siwezi kuwa nayo, lakini niko na 200,000 unaweza chukua?
Mm. Mm.
Akaniambia siwezi chukua.
Mm.
Haya, nikaenda nikakopa pahali nikamletea. Akaniambia pana, tayari nimeuza.
Mm.
Kwa hivyo alipatia kazini yake, akaweka ile kazi perfume.
Mm. Oh.
Unaona perfume, mimi nikaendelea na kazi zangu tu hapo.
Mm. Mm.
Huyu mwenyewe akakuja kuniambia mimi sitaki kazi za mavumbi madogo hapa nje, moshi, na unaona ninauza perfume.
Mm. Mm.
Nikamwambia si ningeendelea tu, afadhali nitafute sasa magas nifanye kazi na gas sasa kuliko nitaanzia wapi na hii kazi ndio ninagojea inisaidie.
Mm. Yeah. Yes.
Sasa nitaenda wapi? Huko place zilikuwa zimejaa, huwezi ona pahali pengine.
Yeah.
Nyumba huko ni 30,000 karumu kidogo.
Mm.
So nikamwambia wacha tu niendelee na kazi. Nikaendelea mwezi moja.
Mm.
Siku moja nikakuta ameniletea kanjo, akaanza fitina za kanjo.
Mm.
Mwisho mwisho nikaitwa na kanjo, nikaambiwa hapo patakikani kazi, mwenyewe anapiga kelele.
Yes.
Nikaondokea hivyo.
Mm.
Kuondokea hivyo. Sasa si ndio nyumba za wenyewe, tukahamia kanyumba karumu moja.
Yeah.
Haya. Sasa hii mtoto wa pili bado ako na mimba, kukuja kuachilia kazi
Mm. Mm.
ako karibu kuzaa sasa.
Yeah.
Tukahamia kanyumba karumu moja. Sasa kazi iliisha. Sasa nataka nimeanza kwenda vibarua.
Uh-huh. Mm-hmm.
Zile mawe nilikuwa nimeanza kumwaga na michanga kwa nyumbani, hakujengeki sasa, kazi imeharibika, nimeanza kwenda vibarua.
Yeah. Yes.
Haya, Debora ndio huyu ameanza kuzurura sasa vizuri, haogopi hata anifichi. Nakuta ameshikwa na wanaume mabega, ananihanya sasa live.
Anakuhanya sasa vizuri. Mm.
Hapo ndio alishikwa na uchungu wa kuzaa, nikampeleka Kiambu.
Mm. Mm.
Kiambu Hospital wakampima, wakasema huyu mtu after kumaliza wiki mzima huko na uchungu akiwa amelala, wakasema hajafika, amebakisha mwezi moja.
Mm. Mm.
Wakati hiyo siku tulirudi, kulikuwa Thursday. Nakumbukanga hii ni Madaraka Day ya 2020.
Mm. Mm.
Madaraka Day ya 2020 akapata uchungu.
Mm. Yes.
Kupata uchungu, hapo ndio alipata mtoi kwa nyumba. Nikaita watu hiyo siku amepewa, nikaita watu wa plot wakatoroka.
Yeah. Mm-hmm.
Mimi ndio nilizalisha Debora mtoto peke yangu, na alikuwa anapimwa hiyo wakati anaonekana hana damu, kwa hivyo alipata na akafaint, hakuna usaidizi wowote.
Ah.
Hapo ndio niligugu kwa simu venye mtu anafanyanga bio mbio, nikagugu, nikakata ile kitu, nikaifunganisha na peg.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa ni peg ninatumia.
Headpeg.
Lakini alizaa mtoto mkubwa alikuwa na 4.6.
Hey.
4 si wakati tulimpeleka hii siku ingine kwa DO, wakati alijisikia vizuri, tukampeleka kwa DO, akafanya nini?
0.6. Mm. Mm. Mm.
Akaangaliwa, akaonekana hana shida, lakini akule vizuri damu irudi.
Irudi.
Sasa hapo ndio niona maisha imeharibika.
Mm.
Kwa church kuna mama tulikuwa tunasoma na yeye, kaniambia Ng'ang'a, ni maisha imekusonga. Sasa watu wetu wale nilikuwa nasaidia wamenitupa, nimeanza kufungiwa nyumba, nimeanza sasa kurudi na ile shida.
Mm. Ash. Mm.
Si ndio? Sasa huyo mama akaniambia, Ng'ang'a, juu unasumbuka, niko na shamba Ruai na nimejenga nyumba ya mabati ya room moja.
Mm. Yes.
Siende uniangaliangi hiyo shamba mnalima, mnapata hata chakula huko, na ukiona vibarua huko mnaenda na chakula ni yako, sina shida.
Mm. Ufanye. Yes. Mm.
Hii nikaenda kule.
Mm.
Kwenda kule shetani hakuniwacha.
Wow.
Tukamaliza, nikalima shamba eka moja. Kulima kupanda chakula hiyo siku, hiyo wakati Mungu alipeana chakula kabisa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hey, huyo mama sijui alitoka wapi na gari, akakuta nje ya hiyo boma nimejaza mahindi, maharagwe nimepiga ziko hivi.
Mm. Wow.
Kuja akaniambia kwangu mnatoka, mtatajirikia huku kwangu.
Wow.
Nikamwambia hii shida ni nini? Na kanisa tunashiriki pahali pamoja, sio ni chuki tutaanza sasa.
Yes. Mm.
Shida ni nini? Akaniambia we fanya hivi, hama na hakuna kitu unabeba hapa saa hii.
Mm.
Akanirushania 5,000 kwa chini, enda utafute nyumba saa hii, na ninatoka huku saa hii. Kai, nikatetemeka.
Na mahindi na maharage.
Na maharagwe sasa nimeziwacha.
Wow.
Sasa unaona sasa ile madhabahu bado inaenda kuinuka.
Mm. Yeah.
Nikaanza kutoa machozi, nikauliza Mungu sasa nitafanya nini?
Mm.
Lakini kuna pahali na hapo palikuwa pameandikwa vacant manyumba.
Mm.
Nikachukua ile tu pesa sasa juu sina kitu, utaanza wapi?
Mm.
Kuchukua, nikaenda kukomboa nyumba, nikahama.
Yeah. Mm.
Kuhama, sasa hapo ndio masaibu imeingia.
Mm.
Debora amekunywa pombe, anashikwa.
Mm.
Sasa kila pahali hapo tumehamia, nakuta sijui ni juu amenyima huyo haki yake, Kenya anaendaka kuzururisha, niseme na njia fupi, nakuta bibi yangu amepigwa.
Mm. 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 Mm.
Hiyo wakati na mimi hali yangu ikuwa sawa, ninaondokea sasa juu sasa nikienda kuulizia na hao wanampiga wako hivi, utaundwa na Mungu abaki akiwa Mungu.
Mm. Yeah.
Mambo zingine afadhali tu uonekane muoga, ondokea.
Tanyoroshwa. Mm. Ondokea tu.
Nikamwambia kwa nyumba hii, siku hizi uliamua kuniaibisha kabisa, mpaka mke wa mtu anapigwa ukiona.
Yes. Mm.
Kuna siku walikuja asubuhi tukunywa chai hapo nje, mtoto akiwa hapo, Kakiwa kanaenda tu na miguu hivi, na miguu kidogo kanaanguka.
Mm. Mm. Mm.
Debora, kwani unanichezea hivyo?
Mm.
Kwani unachezea hivyo mbele yangu? Akashikwa hivi papa, katandikwa kama nimeona.
What? Mm.
Nilikuwa naenda tu nalilia Mungu, namwambia Mungu, hii ni nini sasa? Siku moja akaniambia, hii kama ninapigwa siku hizi, kama umeniangalia una haja na mimi, hii harusi nimechoka nayo. Nikamuuliza, sasa huyu mtoto na ni mdogo, na saa hii ndiye anaelekea kwenda na miguu anaanguka, unaniwachia nipeleke wapi? Mimi nimezoea venye unafanyanga, tukae. Hata huyu wa pili alizaa fotokopi yangu kabisa, hapo sikwambia msikilizaji, hapo sikurukwa, mtoto ni wangu kabisa.
Mm. Okay.
Hata watu wetu wakiwaona wanasemanga watoto hakukurukisha.
Mm. Mm.
Kumaliza hapo ndiye aliniambia nimechoka, siku hizi napigwa kama umeniangalia.
Mm. Mm.
Nikamwambia si hata mimi unanipigia, si hata mimi ninapigangwa.
Mm.
Siku na siku naenda kuuliza wanaume wananipiga.
Mm.
So kwa hivyo sasa wacha Mungu afanye kazi yako, wacha tuhaibishane.
Mm.
Juu wewe ndio umeamua. Mimi unanishika na msichana?
Mm.
Hapana. Akaniambia wewe kuangi nomo. Nomo, mwanaume nomo lazima akuwe na msichana na huko nje. Nikamwambia si ati sikuangi nomo, na kuanga na Mungu wangu. Mimi nikifanya mambo yote, nafanyanga mambo yote ni Mungu, nikiongopa Mungu.
Ukiogopa Mungu. Yes.
Yes, kila kitu hufanya ninafanyanga nikiogopa Mungu.
Yeah, exactly.
Si ati siwezi fanya, niko sawa sana.
Mm. Sasa anajua ama hajui.
Anajua, hata nilimwambia hata wewe si unanifahamu vizuri.
Mm.
Kweli hawa watoto unatoanga mbinguni. Hawa watoto ni mimi Mungu ananitumianga wanakuja. Sisi wawili tu, watatu anakuanga
Eh. Mm. Mungu.
Mungu. So akaniambia mimi nimechoka. Nikamwambia mimi nitavumilia yale unafanya.
Yeah.
Kukakaa kidogo hapo ndio nyumba sasa silipi, nikipeleka watoto daycare wamekataliwa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa watu wenye amezurua nao hapo amewaambukisha, kwa hivyo alipatanga ugonjwa ile wakati.
Mm. Wow.
Sasa ujue tumejulikana tuko wago, lakini mimi sijapimwa, mimi bado sijapimwa.
Oh, alipatanga HIV hapo hapo.
Alipatanga HIV kule Mwiki kwa ule Mjaluo, lakini wakati alikuwa anaenda clinic alikinga mtoto.
Oh. Oh. Oh.
Sasa watoto hawana.
Mm.
Mimi kwenda hapo nitafika hapo watoto walikosa aje.
Yes.
Haya, kufika kule Ruai wakati ametoroka kwangu, kwa hivyo amejua ameambukisha watu, ni kutoroka, anatoroka kijiji juu ameambiwa atakuja kukatakatwa.
Ah.
Kitu usiku watu kama 100 na mapanga wakatukuta.
Mm. Ish.
Tunamkatakata saa hii, mlikuja kwa hii kijiji kuleta magonjwa.
Mm. Mm.
Nikawauliza, haya habari zenyu, unatusalimia kama nani?
Mm.
Nikautusiwa matusi maubwa na nini, toka.
Mm.
Nikafungwa na makamba na watoto wangu wasichana.
Eh. Mm.
Nikaanza kulia, nikauliza ni nini mbaya, nimefanya nini?
Yes.
Mimi mnanifahamu? Hapana, hata tumestuka hatukujui vizuri juu haushidangi huku.
Mm. Yes.
Nikamaliza, mimi ndio baba ya hawa watoto.
Mm.
Nikawauliza shida ni nini? Mlituletea ukimwi kwa hii kijiji, huyo mwanamke wako amezurura na sisi huku.
What? Mm.
Hata kuna watoto twa university tu vijana aliwacha kama ameambukisha.
Mm. Ah.
Nikaambia hawa watu, mimi kama kuna ukimwi huku kwangu, hata mmefanya mzuri kunifahami
What? Mm. Nifahamisha.
mimi, hata mimi sijui kama niko nayo.
Eh. Mm.
Nimempe ruhusa muingie huku ndani, si hata nyinyi mmeenda kwa vipimo, mnajua madawa za ukimwi venye ziko.
Eh.
Kujani huku kwangu muangalie kama ziko, si wakati wa amehama. Lakini nilikuwa namuona akikunywa madawa kila usiku.
Mm-hmm. Na mbona hukuwahi muuliza hii dawa ni ya nini?
Siku aimuuliza, unajua watu hawajui dawa za HIV.
Una shida yangu ukikunywa.
Alafu alikuwa ule mtu kukiwa na kabaridi anafungana asma.
Oh.
Sasa alikuwa na nini, nikamuuliza, hey, hata ikifika mwezi kama hajaendea dawa, mimi ndio nilikuwa namkumbusha, kwani hujaendea dawa za asma?
Mm. Ish.
Hakuna jambo mtu huwezi cheka juu mambo zingine.
Mm-hmm.
Unacheka tu.
Ish.
Nikamuuliza, kwani hujaendea dawa za asma?
Yes.
Hapo ndiye aliniambia, hey, hata umenikumbusha, wacha niende, lakini madawa ni kubwa za white.
Mm.
Hata sasa juu amejua ni za asma, hapo anazificha, anaziwekanisha hapo.
Mm-hmm.
Lakini mimi na mimi nisifikirie. Hapo ndio nilifikiria wakati nimeambia watu wa kijiji kukuja, nikaambia kama mtatuua, kama niko nayo, nikaanza kulia, kama niko nayo hata mtanifanyia favor, nikatakateni, nikafunga, wakanifungua kamba.
Mm. Eh.
Uliweka shingo ya kukata.
Nikaambia nikatakateni, mimi sitaki kusikia niko na ukimwi. Kama ako nayo sijui.
Mm.
Mimi kama nitajua saa hii. Nikaniambia wanipeleke hospitali, nikaambia hapana, mimi usinipeleke. Haya, juu nikijua nitakuja kujiua. Haya, si nikakaa nyumba kwenye tulikomboa tumeshindwa kulipa sasa. Kazi ndiyo hiyo, Ruai hakuna. Mjengo inapeano na kujuana. Watoto wamekataliwa kila pahali. Kumbuka ni watoto wa wasichana. Nyumba imefungwa.
Yes.
Hiyo wakati hali yangu imeharibika. Imeharibika ile hujawahi ona afya yangu. Hey, hata nilienda kanisa ingine Ruai, wakati nilihamia na huko nikaona fare imekosekana kwenda huku Santon, nikaona nitafute kanisa yenye iko karibu. Hey, mimi ni mtu wa praise. Mimi huwa ninasifu kabisa. Si huyo bishop akaona, hey, huyu kijana kona kipawa ako nayo. Hiyo wakati sasa tumeanza kurarukiwa, hatuna viatu, tunaenda na mafrota zimeraruka chini.
Mhm.
Sasa ile watu wetu nikiwapigia simu nimewachia watoto wanishikilie, wamekataa, wazazi wamekataa watoto, mpaka mama yangu mwenye nimeshikilia kutoka nikiwa mtoto. Hii ni kamba mpaka wa leo nionyeshe msikilizaji, hii yote viewers, hii ni kamba yenye nimeuza majani kwetu tuone chakula ya kukula. Hii yote nilikuwa nabeba hivi kama wamama, kuni nilikuwa natoa Karima Mwaro mpaka Kandara, hata wa comment hapo.
Mm.
Nimeenda kwa kijiji kutoka mpaka hapa niko Njiro, mpaka kama Githurai kupeleka majani pahali mbali kama mara tatu kila siku tuone chakula.
Wow.
Au sasa wamenigeuka. Hata nilikuwa nasikia wahubiri sometimes wakihubiri ati watu wenyu wanaweza kukuacha, mzazi anaweza kukuacha. Naona hii hawa wanachezanga aje, mzazi akuache aje?
Mm.
Mimi nina ushuhuda, mzazi anaweza kukuacha.
Of course.
Hiyo wakati babangu ananiambia, si tulikwambia usioe Mluya, ulikuwa unaendea kabila wa dini. Nikamwambia baba yangu, furahia Mungu. Nilikuwa nimepigana at least na madhabahu ya kwetu, nilikuwa nimeoa. Au wengine wanakaanga hivyo. Na tena kwa wasichana, afadhali wasichana wanazalianga wanaleta hapo unalea. Vijana hakuna mtu anazalishanga hata kwa kijiji, mpaka wa baba mkubwa wote. Mimi ndio nimefunja record na ninajua Mungu wangu ni wa nguvu, anakuanga hai. Huwa ninajaribu kupigana na maombi, naomba, naomba, napigana na huyu shetani.
Mhm.
Nikikuja kushinda bado ile madhabahu inakuja kusimama.
Yes.
Kaniambia sitaki kukaa na hao watoto, ukiwaleta huku utaona.
Mm. Mm.
Kai, nikashindwa sasa nitafanya nini?
Yes.
Ule mama kunifukuza alinitusi.
Mm.
Akaniambia toka huku kwangu.
Mm.
Hiyo hali yangu si imedhoofika kabisa.
Mm.
Sasa nywele imekaa sasa makamasi, ni kama ya waria.
Mm. Mm.
Inaweza sambio ni chemical nilikuwa nimeweka. Nikioga hivi nijipake tu mafuta.
Mm.
Wewe ni kama chemical.
Mhm.
Lakini hali yangu imedhoofika kabisa.
Mm.
Yule mama akaniambia toka huku kwangu, na venye unakaa ni kama maiti kwa uhai.
Mm. Eish. What?
Nikamwambia haya, kwa hivyo mimi ni maiti yenye iko uhai.
Wa.
Hiyo wakati watoto wako na njaa, hakuna kitu wanakula, wako tu hapo.
Wa. Wa. Na akisema hivyo watoto walikuwa tu hapo.
Nyambura kakaniambia, na kalikuwa kadogo, kai dadi, maiti ni nini?
Kai.
Nikaambia mtoto maiti ni kitu kenye kimekufa, mtu amekufa ni maiti.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mtoto akalia, sijui nini ilimshika, akalia akaambia shosho, site dadi yangu maiti.
Mm. Mm. Mm.
We, mtoto wangu akachukua kiboko akaenda kuchapa shosho, aki akawekelea mtoto wangu kofi.
Mm. Mm. Ish.
Nikamwambia mam, mimi sio mama yako, mama yangu, watoto wangu hawakai kama wewe, maiti iko hai na imekufa.
Mm.
Nikamwambia kwa hivyo mimi ni maiti yenye iko hai.
Wa.
Ni sawa. Sasa mama, unataka aje na sina pesa? Utoke kwangu, toka kwangu saa hii. Nikamwambia, akafunga. Nikamwambia wacha nitoe manguo za watoto. Hakuna kitu natoa huku, endeni mkavae magunia maumbwa nyinyi.
Ah.
Nikamwambia ni sawa, ya Mungu ni mengi na najua kuna sababu. Ni Mungu mgani huu mnaopanga? Siende Catholic kama sisi. Nikamwambia hata kwa Catholic wanaomba Mungu, wacha kutaja kanisa.
Mm. Mm.
Wote ni venye hatuwezi tosheleka Catholic, lakini usitaje kanisa, kanisa ni ya Mungu.
Yes. Mm.
Kusema nikuje kwenyu sio kusema ati mambo imeisha. Hata ni saini niende Catholic wanaomba Mungu. Yes, nikamwambia ni sawa. Sasa tumerudi Ruai Town, watoto wangu
Yes.
Chakula hakuna. Kuna wakati nilikuwa naona kibarua sometimes ya mjengo naweka nawaweka pale, na kuna kitu nakumbukanga Mungu alinitumianga na sitawahi sahau.
Mhm. Mhm. Yeah.
Wakati nilikuwa mjengo hapo town, kuna pahali nilikuwa naweka watoto nikiwaangalia nawaangalia nawaangalia. Mungu alinitumia umbwa moja ilikuwa inakuja inaangalia watoto wangu, inacheza na inakuja na doli kama imekuja imetingiza mtingoe.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo ndio nilikuwa ninajua huyu ni Mungu ametumia hii.
Mm.
Inakuja inacheza na watoto, inachukua huyo mtoto mdogo inachezesha, inakurudia hivyo, inacheza inacheza, inamchezesha.
Mm. Mm.
Watoto wangu walikuwa na furaha, alikuwa anawatumia.
So wewe unafanya tu kazi wakiwa wanacheza na dogi.
Sasa wakati wa lunch tukiletewa na watu wa mjengo, nikipelekea watoto wa kule, umbwa nikiipe tu kuimwagia chini, inasonga songa kando.
Mm. Mm.
Sasa nikiwekea watoto chakula hapo, hata waipe, inakuja inafanyia mtoto hivi, mtoto akule, inaangalia mtoto, inaangalia mtoto.
Mm. Mm. Mhm.
Saa 11 nikichukua watoto, ile umbwa hata igojei nikuje nichukue watoto, inatingiza mting'oi, inarudi kesho asubuhi vile vile.
Mm. Mm. Eh.
Sasa ilienda hivyo, hiyo mjengo nilifanya kama siku 3.
Mm. Yes.
Haya, kwenda kupelekea mama ile pesa 1800 anifungulie nyumba, akakataa. He, ilifika pahali nikakosa pesa.
Mm. Mm.
Nilikuwa hata naomba Mungu nikute pahali chakula imetupwa tu.
Mm. Mm. Mm.
Imetupwa.
Mm.
Ninaangalia, ninajiangalia hivi na macho, mtoto wangu akichokora chakula anakula.
Mm. Mm. Ndio.
He, hapo ndio niliona imekuwa too much.
Mm. Yes.
Nikahamia Njiru.
Mm.
Kuhamia Njiru, hapo ndio nilikuta pahali pamekombolewa nyumba. Sasa hapo napo pahali ni pabaya.
Mhm.
Hapo nilienda kukomboa nyumba, pako na tu vilabu hivi na ni kakijiji, ni slums. Alafu watoto hulipiwa hapo.
Mhm.
Nikaona sasa hapa italeta shida. Mimi nikaambia Mungu wangu sitaki kufungiwa nyumba tena. Ile 1800 ndio nilienda nikakomboa kanyumba ka 1500.
Mm.
Sasa tunalala kwa cotton chini.
Yes.
Kuna kitu ya kujifunikia? Tuko na manguo? Hatuna. Ule mama alimekataa kufungulia nyumba. Sasa bado ninateremka kule kanisa, nikaenda nikaambiwa unapaka siku hizi nywele chemical.
Mm. Mm.
Toka kwa kanisa.
Mm.
Nikaambia bishop, mimi ni kama niko na kansa.
Wow.
Sasa unaona venye hali yangu iko ni kama niko na sasa tutafanya aje?
Mm. Yes.
Ndio hapo aliniambia ai, ati kansa, na by the way hali yako, yeye akaniambia na by the way hali yako imeharibika sana.
Mm. Yes.
Akaniambia hapana, hii ni chemical ng'ang'a, hii ni chemical.
Mm.
Nikamwambia mimi kanisa utanisimamisha kuimba hapa, lakini hautanisimamisha kukaa kule nyuma nisikize neno.
Mm.
Mimi namhitaji Mungu sana nikiwa na hii shida. Hiyo wakati aki naenda kuimbisha Mungu nikiwa na flota pale mbele, naye Mungu anateremsha kifeva, roho anachuka, hata hawaoni venye nimevaa.
Mm.
Haya, kuna wakati nimefungwa, wakati huo nimeisha nguo zangu juu nilikuwa mnono, sasa nazifunga hivi mpaka nafunga na kamba hivi, sikuwa naogopa. Niliambia Mungu nitakuwa nikikuimbia wakati niko na shida na wakati sina.
Yes.
Kwa nini nikuache?
Yes.
Nitakuimbia na nikihaibika, kumbuka ni wewe utahaibika.
Ni wewe.
So hapo ndio nilitoka hapo, nikaenda Sunday ingine, nikaambia Mama Sam. Sasa Mama Sam akaniambia amekusimamisha kanisa kwa nini? Huyu tulikuwa tunaishi naye plot kitambo. Hapana Ng'ashu, usikose kukuja, kuja uimbagie Mungu wako, achana na bishop. Nikamwambia hapana, mafuta ing'ang'anangu inayo. Na juu labda kuna Kenya ameona, mimi sijui, lakini Mungu wangu juu anajua sio chemical, ni sawa. Hiyo Sunday, Saturday akaniambia Ng'ang'a, kuja ulale huku kwetu Ruai, sasa nitoke Njiru. Kulikuwa Saturday jioni. Ulale huku kwetu akiwa na bwana yake. Tuamkie kanisa church Sunday. Hawakuwa wananiachilia sana. Lakini hata hiyo wakati wa nje waliniachilia juu wangenisaidia venye watakaa, hata yeye nilimpembeleza kae na watoto wangu, mimi niko sawa hata nikilala nje, wakakataa. Sio wakati kwenda kuoga hivi kwao. Akanichemshia maji, nywele ile yote kwa karai chu ikamwagika.
Wow.
Haya, hiyo wakati nilikuwa nimeripuka hapa kidogo, hapa tu pimples, tuko na uchungu, hauwezi simama, hauwezi keti.
Mhm. Mhm. Yes. Mm. Mm.
Hauwezi lala, labda ulale usiku ukitembea.
Mhm.
He, hapo ndio niliambia Mama Sam kuja uone nikiwa na masabuni nimeweka tato nini. Akaniambia gai, mama kwani nywele iko wapi? Akaniambia ndio ionekane ni kama umenyolewa, itoe kabisa. Kuitoa hivi ikatoka yote, ikatoka yote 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 chini. Sasa nikakaa sio kunyolewa, ni kama mtu alichomeka. Si unaona?
Mm. Mhm.
Ikarudi ni kama kuchomeka.
Yes.
Haya, kwenda kusugua ile kihara, ikakaa ni kama ni kipara. Unaona hapa si imeanza kuingia hii yangu, ilikaa hapa.
Mm. Wow.
He,
Kichwa yote ikakaa hapa.
ikakaa hapo.
Yes.
Kwenda kwa kanisa, nikaenda kwa mkutano wakati ofisi kanisa ilimalizika, nikanikota bishop, si nikwambia hii ni ugonjwa niko nayo. So ile kansa imening'oa mpaka nywele, lakini isipokuwa uchungu niko nayo hapa, sina uchungu wowote, niko dhoofika tu. Mama Samu akaniambia utalala huku kesho uamke pale Health Center Ruai pale panaitwa sewage, uende hapo ufanye check up, uangalie shida ni nini Ng'ang'a. Ukishajua hali yako mambo itakuwa mzuri. Si mimi nikaenda kwenda pale, daktari naendi alinistua mara ya kwanza. Hiyo kitu sitawahi sahau. Na madaktari wenye mumepewa na Mungu hiyo kazi, ni makosa sana kustua mtu. Akaniambia ni wapi kuna kusumbua. Kwanza hiyo wakati niamuka 5 tukiwa na watoto wangu, tukaenda kule juju. Hiyo wakati huyo mama kwake alikuwa anaenda vibarua, sasa singemwachia watoto, tukaenda na wao. Akaniambia ni watu kuna kusumbua, nikamwonyesha hapa na nywele imeng'oka. Kitu ya kwanza aliniambia,
Mm.
hiyo kitu inaniumanga mpaka wa leo, hata sikuwa nimewekwa check up. Ati ulikuwa unakunywa dawa za HIV ukawacha. Nikamuuliza, sasa kwa nini umenikimbilia hivi?
Mm.
Umenikimbilia hivi kwa nini?
Mm.
Si kwanza ungenifanyia check up kama kuna pahali mnawekanga watu kwa kompyuta unaangalia.
Mm.
Si kuna pahali mnawekanga watu kwa kompyuta, kama niko nayo leo ndio nitajua.
Yeah.
Hey, hapo ndio niliona mambo yangu imeharibika.
Yes.
Nikaanza kufikiria mambo ya watoto, hata sikujihurumia. Nikafanya mahesabu ya watoto, Mungu wangu, mimi niko sawa, lakini watoto kama wako nayo kutaenda aje?
Mm. Yeah.
Hapo ndio nilianza kulia hapo. Akaniuliza kwa nini unalia? Mtoto wangu huyu mdogo, huyu mkubwa wa Nyambura, wakati huo sasa ako na miaka 3. Nikamwambia mama, usijali, hii ni majaribu, usijali, kila kitu tutashinda.
Yes.
Sasa nikatolewa mara ya kwanza damu, kufanywa check up iko, mara ya pili iko, ya tatu iko.
Wow.
Nikamwambia daktari, ufanye hivi, kama hii itakuja kuonekana na mtoto wangu, mimi walai nitakufa, sitaki kuona watoto wangu wakipitia hii. Na kama itakuwa ni mimi tu, nitavumilia na niambie Mungu nitakuwa sacrifice kama nitatolea hawa watoto wangu.
Mm. Mhm.
Hey, hapo ndio watoto walianza kupimwa.
Mm.
Watoto kuanza kupimwa, watoto wakaonekana hakuna. Mara ya pili hakuna, ya tatu hakuna. Nikamwambia mke wako ako wapi? Nikamwambia mke wangu tuliachana na aliniacha. Nikamwambia juu sina credit, mnaweza nisaidia na simu niulize mke wangu ako aje? Nikampigia simu. Kumpigia simu hapo ndiye aliniambia ati, nikamuuliza kwa nini uliniacha na hali hii? Na si ungeniambia na hii ni ugonjwa kama ile ingine, tuanzanie tu na madawa na tukae vizuri.
Mm. Mm.
Kwa nini hukuniambia? Akaniambia juu nini umeonekana nayo? Nikamwambia nimeonekana niko na HIV. Akaniambia he, akacheka, he he, si mimi ndio ningekuwa nayo. Kamuuliza kwani nimetoa wapi? Na tangu niache mimi sijaizurura, wewe ndio ulikuwa wa kwanza na wa mwisho na unacheka. He, nikaniambia he, hata mimi naweza amini juu kwa unazurura, hii ugonjwa inakujanga na hewa. Inakuja na hewa, kama hii ugonjwa ilikuwa inashika ng'ombe ama kuku inakukuta. Nikamuuliza unataka kumaanisha nini? Ukimwi inakujanga juu ya kuzurura. Nimetoa wapi? He, si ndiye aliniambia he, mimi sina ng'ang'a. Watoto umekuta wako nayo? Hapana. Nikaona hey, by the way, Huyu mama hana.
Yes.
Kama watoto hakuna, serious anawezi nidanganya.
Mm. Yeah.
Nikafikiria kuna wakati John de Mathew alikufanga, tukaenda mazishi.
Mm. Mm.
Mimi niliendanga juu tulikuwa tunampenda sana.
Yes. Mm.
Kuna accident zilifanyika hiyo siku.
Mm.
Hey, nikaona hapa ni sisi tuko mbele, tukaanza kuokoa wale watu. Watu walikuwa wamekufa karibu 6, au wengine ni wenye wako wamekufa. Sasa hawajakufa, tulikuwa tunawasukuma kuwasaidia. Hiyo wakati ninakatakatwa.
Mm.
Ninakatakatwa na vioo. Tukisaidia, si unaona damu bado inakurukia.
Yeah. Mm.
Juu unasaidia ule mwingine anapiga nduru.
Mm.
Ai, kama hii kutoka hapo, ai, mimi sikuwahi zurura hata wa leo nimewahi patikana na hii hali.
Mm. Mm.
Kama sio huyo mimi sijui.
Mm. Mm.
Juu hata sahi tangu tuachane ako hapa Ruai na sahi ako na watoto watatu.
Mm. Yes.
Nikisikia ndio ninajiulizanga, nilikuwa unajua kuzurura, watu huzurura na kila mtu ako na adhabu yake.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Ukipanda mahindi si utavuna mahindi.
Mm.
He? Mimi hata nilikuwa nauliza Mungu, hata hii wiki ndio nimekuja nikiuliza Mungu, mtu ukipanda maharagwe huvuna mahara?
Mm.
Ni nini hii nilikuwa nimepanda ndio nikuje nichukue hii?
Mm.
Sio mimi nilifanya. Na kama uliweka ndani yangu ndio ujisifishe na mimi, niko sawa.
Mm.
Lakini Mungu ninaomba tu usikubali nikufe kama sijalea hutu tusichana.
Mm. Mhm. Yes.
Awache kama wamejishikilia pahali. Wakishajishikilia pahali, mimi niko ready ya kuja nichukue.
Mm. Mm.
Lakini mimi natakanga kwa kuhimiza wale wako hali kama hii, usiambukishe ule mwingine, wacha tu kuieneza.
Yeah. Mm. Mm.
Omba Mungu, Mungu huponya.
Yeah. Mm.
Usikubali kuambukisha ule mwingine. Na hizi dawa tunakunywa ni mbaya.
Mm.
He, hizi dawa sijui kama umeiona mtu ako nayo kwa plot, anasindikisha msichana huyu, akimaliza kwa stage amerudi na huyu, akimaliza kwa hii iko na mambo imewekwa sijui ndani yake ya kuongezea joto kwa mwili.
Mm. Mm. Mm.
Imagine mimi huwa nakaa na wasichana watu, wasichana twangu, na sijawahi leta hata huyo msichana mkubwa sahii ananiambia siulete nini, sahii ako na miaka 6, siulete mama mwingine dadi hao huwa anafua manguo, mimi ndio huwa nafulia watoto wangu nguo.
Mm.
Na mimi huwa naokoa wengine juu kama juzi kuna msichana nimeokoa kwa plot akiwa ameleta boyfriend kwa nyumba yake. Nikamwambia Joyce, naweza kukuona kidogo? Kuja. Huyo mtu wako ni mgonjwa. Umejua hivyo ama wewe unakuanga mgonjwa na wewe? Akaniambia umejua na nini? Na ni mara ya kwanza tunafanyaga kazi na yeye. Nikamwambia si hapa juu kwetu kuna check up. Enda uangaliliwe. Wakati alienda kuangalia alikuja kama amepiga nduru. Woi, Mungu amenisaidia.
Na wewe ulijuaje ako nayo?
Mungu kuna venye huwa tunaangalia, tunafuzangwa kule.
Oh. Eh.
Tunafuzangwa kule. Sasa ndio nilikuwa namaanisha nini? Wivu. Toa wivu rohoni mwako, ati wacha ule mtu nimwambukishe tufanane.
Oh. Sasa mtu anameza tu dawa, amenona, utaona aje ako nayo.
Kama we huwezi jua, jue ujui hali hiyo.
Oh.
Unaona, ujui. Lakini mimi kuna venye tunafuzango hospitali kuangalia mimi tena mimi ni mtu muoga.
Mm.
Hata saa hii madaktari huniambia Ng'ang'a, bado wewe ni mdogo, tafuta bibi hana na umwambie uko nayo, mkuje mfanywe counseling, uoe na mtakaa ni kama uko na we uko nayo bibi hana.
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana, mimi ni muoga. Mimi siku moja nisikie mtoto wa mwenyewe ameteremshwa kwa sanduku hivi, ati alimalizwa na Ng'ang'a, mimi nitakufa nikustuka.
So bibi yako alikuambia yes, niko nayo.
Haya, juzi ndio nilimwambia ndio nikusamehe, ndio turudiane, nikatumia ujanja.
Mm. Mm.
Si unajua mambo zingine ni ujanja.
Wisdom.
Juu hii kidonda unaambia pasta ukweli, hii Deborah nasemanga hana, watakubeba nini? Watakubeba nilikuwa na usherati ndani yangu. Ndio nilitoa wapi?
Mm.
Nilitoa hapo. Siku ingine tulikuwa na pasta kwa ofisi. Nikamwambia nataka tupigie Deborah, ndio nataka nimdanganye. Nikamwambia acha tutumie tu ujanja. Nimdanganye turudiane, nijue hii ugonjwa penye nilitoa. Juu pasta nikaanza kulia hapo. Juu mimi kitu inanisumbuanga. Kuna wakati nikikaa kama si uko busy inanishika naanza kufikiria vibaya sana.
Mm. Mhm.
Akaniambia Deborah, nataka tusameheane.
Mm.
Mimi nataka turudie, hata hao watoto umezaa watatu, nikuje niwalee, turudi venye tulikuwa, na Mungu atubariki, aturudishie kenye tulikuwa tunafanya.
Mm.
So Niambie ukweli.
Mm.
Hii kitu ni wewe uliniletea, niambie tu kwe.
Ukweli.
Akaniambia yenyewe, ananitanga babe mpaka leo. Enyewe babe, wacha nikwambie ukweli. Na kama umesema hivyo, mimi hata mimi nakupenda sana.
Mm.
Nataka turudiane. Hii kitu ni mimi na niliambukishwa na ule mjaruo ulikuwa unaambiwa mwiki.
Mm. Wow.
Nikamwambia ndio.
Mm.
Ah, usijali. Wacha nitafute pesa.
So alikubali ni alikuambukiza.
Sasa unaona nimeweka speaker, pastor nasikia.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi usijali, nitaongea na pasta wangu tutafute pesa juu kwa sasa hii nimekaa vibaya, nikomboe, lakini uko ready turudiane?
Yeah.
Nikamwambia ni sawa. Juu nimejua hivyo ndio sasa hata saa hii nisikubebange mwenye aliniletea.
Mm.
Mimi hata mwenye aliniletea nilimsamehea kitambo, na sasa nikarudi nomo.
Mm.
Juu hiyo kitu huwa nashuku roho yangu sana. Ni mtu alinidunga, nilitoa kwa mazishi ya kina John de Matthew wenye walikuwa wamefanya accident ama ni nini. Haya, si nikakaka. Sasa wacha nikwambie, hali imekuwa ngumu. Kuna ndio tutoke sasa kule kwa street sana sana kuteseka.
Mm. Mm.
Niliitwa na station moja ya TV.
Okay.
Hiyo wakati watoto sijawapeleka shule, tunalala kwa cotton chini.
Mm. Ish.
Hiyo station nikasaidika na 30,000.
Mm. Okay.
30,000 na ni miaka 2 inaisha sasa.
Mm. Mm.
Unaona sasa hujakomboa nyumba,
Mm.
nyumba uko nayo, lakini hapo ni pabaya.
Mm. Mm.
Kwa hivyo lazima uhame, ununue gondoro.
Yeah.
Sasa hata itatosha gondoro ya chini, tusufuria, zile vitu ule wamwekea alikataa na ile warwai alikataa nazo.
Mm.
Kuna uniform kupeleka watoto shule.
Mm. Mm.
Lakini sisemi hiyo pesa ni mbaya, lakini si unaona ilisaidia, lakini ingenifikisha pahali ati naweza weka kakazi.
Ilisaidia. Mm. Okay. Mm-hmm. Yes.
Unaona pahali pa kupata riziki hawa watoto.
Mm.
So nikawapeleka shule. Hata unakuta hata wakati niligawanyisha hivyo bado haikusaidia kupata hata chakula ama nini, lakini sasa ilinisaidia na nini, kwenda kupata vibarua.
Mm. Mm. Mm.
Ukipata kibarua ya mjengo na ni ile inapatianango siku hizi na kujuana.
Okay. Eh.
Sasa nimekuwa nikipitia hali ngumu mpaka wa leo, wazazi wangu hawana
Mm. Uwezo.
uwezo mpaka wale.
Mm.
Si nimekwambia kwetu hata saa hii hakuna mtu hawezi kufa.
Mm.
Kukufwe saa hii ama kufanywe harusi, mimi siwezi tumana kwetu.
Mm.
Ni aibu.
Unaenda kimya kimya.
Kimya kama nimenyamaza, hata nimekanyangia hata kwa church siwezi sema. Juu akienda waone na venye Ng'ang'a anaimba roho anashuka, wanaona bure kabisa.
Mm.
So nimekuwa nikipitia mpaka saa hii.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta juu watu wengi nimekuwa nikiongeleshea mpaka watoto, huwa naenda mpaka pahali nakuta wasichana wameketi kama 10, nawaambia naweza muongeleshea niokoe maisha yenu, wananiambia na waongeleshea.
Mm. Mm.
Mimi huwa sifichi.
Mm.
Ongeleshea watu, waambie ukweli, waambie Mungu anaponya, mwambie na mwenye ameingia kwa box hiyo, hiyo sio mwisho.
Mm. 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 Yeah.
Hapana, kenye niliambia Mungu nisamehe, nisamehe, na nimeomba msamaha Mungu juu labda nilienda kinyume na maandiko yako venye inasema, juu ningefanya harusi, ningeenda na mkataba yako, lakini mimi sisemi watu wengine wanasemanga ungeoa kabila yako.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Mm.
Hapana, mimi sisemi mambo ya Waluya.
Mm. Yes.
Waluya ni wazuri.
Okay.
Hata kama ingekuwa ni Mkikuyu, mipango yenyewe Mungu alikuwa amepanga ingekuja kuhappen.
Mm. Aha.
Juu bibi hupeanwa na nini?
Na Mungu.
Na Mungu.
Mm.
Hata Mkikuyu wa siku hizi Wakikuyu wetu wameharibika.
Nikuulize swali, huyu akiwa first love wako, una regret? Maana first love akakulazimisha ngono, akakulazimisha umuoe, ukalala naye na akakuambukiza ukimwi. Una regret?
Kabisa.
Mm.
Mimi huwa nina regret.
Mm.
Huwa ninasikianga vibaya walai. Juu sasa nashindangwa life yangu hii yote mpaka nikiwa mtoto walai.
Mm.
Kai.
Yaani hukuwa mailala na msichana mwingine.
Hakuna siku ailala walai.
Mm.
Inakuanga uchungu.
Una feel kama hii curse ndiyo ilikuandama ikakusukumia huyu msichana. Una feeling hivyo?
Mimi nasikianga vibaya, afadhali ningekaa hivyo kama father walai. Hakuna kitu iko na uchungu kama hiyo.
Mm.
Mimi kuna wakati inafikanga pahali nashindwa, kwani kunaendanga aje jameni?
Pole sana bro. Mm. Mm.
Kutoka nikiwa mtoto mpaka wa leo.
Una feeling hii kasi ndio ilikusukumia msichana mbaya hivi mpaka akakuambukiza hiyo ugonjwa.
Ni hii kazi.
Mm.
Juu sasa
Mm.
ningekuwa ninafanya mambo mabaya mimi singekuwa ninastuka. Mimi sikuwahi.
Mm. Pole sana bro.
Mimi inanitetemeshanga walai.
Pole sana.
Ati ni mimi huyu nimekatiwa masiku zangu.
Mm.
Au ni watoto, Mungu wangu usiwahi kubali niwaache.
Pole sana.
Ninasikianga vibaya sana walai. Kitu kukukuta huku umejitayarisha ikukute na imekukuta.
Mm. Mm.
Hata kuna wakati nafikanga nashindwa, kwani hii ni nini jameni?
Mm. Pole sana.
Kuna wakati unaweza lala hata mchana ushikwa na usingizi hivi.
Mm.
Hiyo kitu inakuanga demonic.
Mm.
Hiyo nyumba ya ghorofa imeteremuka na hakuna nyumba.
Mm.
Hiyo kitu ni kila kitu imeregea.
Mm.
Unalala kitu saa 8 hivi unasikia jua imeteremuka kumaliza dunia. Ndio unakutanga sometimes macho ya watu wengi wako aina hiyo iko hivi, ni kama kustuka.
Mm. Yeah. Mm.
Kuna siku inafikanga kama si uko busy najiuliza maswali mingi mingi, unakuta hao ni watoto, hakuna chakula ya kukula, hawana mapato, hiyo ni kibarua unang'eng'ana hakuna.
Mm. Yeah. Mm.
Mimi sikuwaifanya watu vibaya, watu wenye nilikuwa nasaidia hapo wanakuja kwa kazi yangu nawaambia, wananiambia niko na njaa, haki nawapatia kila kitu hapo.
Mm. Mm.
Mama anakuja na watoto ananiambia unaweza nisaidia na chakula, na wapee.
Mm.
Mungu wangu, ni makosa gani nilifanya? Ni msalaba gani hii nabebanga? Ni laana gani hii Mungu wangu?
Mm.
Ulishasema ati nibebange, na kama mimi ndio nilikuwa nyota kwetu.
Mm. Mm.
Kwetu at least ndio niwafanye nini?
Pole sana bro. Sahii watoto wenye uko nao ni wangapi?
Ni wawili.
Wewe ndio unalea, wewe ndio unashughulikia kila kitu. Sahii wewe mwenyewe unafanya kazi gani?
Sasa kama saa hii niko na wiki mzima nikitafuta,
Mm. Mm-hmm.
kama saa hii ni kama tunarudi ile maisha juu kama saa hii nyumba iko na miezi 2 haijalipwa.
Wow.
Kama jana alikuja kunigoromokea hapo, utatoka.
Mm.
Ile roho unaona bado inanifuata, utatoka, utatoka kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia ngojea tu nitafute vibarua, na si ati niko na deni mingi, huwa ninaona hata 500 tunakula 100.
Mm. Mm.
Kuna wakati nitapikia watoto uji, watoto uji.
Mm.
Kama leo
Mm.
wameniuliza dadi au tununulii mandazi, nikamwambia
Mm.
nitamnunulia, nitaileta kwa shule.
Wow.
So uniambie watoto wako wakienda kuangalia, hiyo ni kibarua, kumefungana. Mi ni mtu wa bidii, mimi sio mtu wa kupewa, lakini kuna pahali inafikanga unashindwa ni nini inaendelea.
Mm. Pole sana. Maybe kuna mtu ambaye anakutazama pale na anasema KG, nimefeel story ya our brother. Ningependa maybe mwenye ako ready kuhelp akuhelp aje.
Mimi
Mm.
unajua heri yule anakupatianga akupatiangi chakula ya kukula.
Mm. Mm.
Heri mwenye anakupatia nini, inaitwa nini ile ya kutega samaki, neti ukatege samaki,
Oh, neti. Mm. Sio kukupea tu samaki.
sio kunipea samaki.
Mm.
Mimi ni mtu wa bidii na niko na kibali.
Mm. Mm.
Nikiona tu tufunguo twa kazi, kazi tu, nifanye kazi, nikae na watoto wangu.
Mm.
Mimi hata waleo ni mimi huwa nawafulia manguo, mimi ndio huwa nawaosha.
Okay. Mm-hmm.
Wanaume wanaambianga hawawezi kaa na wasichana, wanaweza.
Eh,
Ukikosa kukula vitu mbaya hizi wanaume tunakula, sijui bangi na dawa za kulevya, unaishi na watoto.
eh, mm,
Ona Kikuyu wanasemanga hiti mbele yale ya mwana.
mm, eh,
Hawajai kula watoto hata fisi.
eh,
Mimi hukaa na watoto wangu vizuri, na walea vizuri, tunaishi kwa kanisa.
mm, mhm,
Sijawahi acha Mungu na nitaishi huko kwa Mungu mpaka nyakati za mwisho.
mm,
Mimi saa hii nikipata kazi tu.
mm, mm,
Saa hii unaona sitaki kazi ya chakula.
mm, mm,
Juu watu wengi si unajua ukiwa hivyo wanasemanga sio mzuri kufanya hiyo ka.
mm. Yeah.
Mimi nikiona tu nione ninaendea nguo Gikomba ile kabeli, ninaweza na mwaga Githurai, Naweza shukuru Mungu, ninamwaga dakika kidogo, ninaenda ninauza, alafu naenda naangalia watoto, kazi itanifunga.
Okay. Mm, mm, Yeah. Mm.
Hata kama ni kazi tena ya kiatika.
Mm. Okay. Mm.
Kiatika iko sawa, juu nitakaa hapo na watoto wangu, na mimi msiniogope, mimi sio mtu wa tabia hata kidogo.
Mhm. Mm. Mm.
Hiyo hata niliambia Mungu, shona kila kitu kitaenda kinyume na mimi ama kiharibu uhusiano wangu na wewe Mungu, kishone kabisa na uondoe.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Mimi hata nikikuja unipee kazi kwa hiyo plot utasikia sifa mbaya. Hapana.
Mm.
So kiatika kazi nitakaa karibu na watoto wangu na Mungu atamuonekana.
Mm.
Najua Kenya tunahurumania.
So not only Kenya, mpaka huku nchi za nje. Mm. Kuna Wakenya mpaka wako huko nje.
Ni watoto wasichana, anaitwa Gift Nyambura na Josephine Wairimu.
Mm. Mm. So watoto wako safe, hawana hiyo ugonjwa.
Hawana wako safi.
Okay.
Lakini mimi naendelea kukunywa madawa, nilikubali na madawa sasa ninaendelea.
Mm. Okay. Mm.
Hiyo wakati nilikuwa na 28 kilogram, saa hii niko 76.
Mm. Wow.
Si unaona Mungu anaponya?
Mm-hmm. Umepanda. Umepanda. Je, mtu ako like now wasichana wako wana grow. Unaona kama utawafungulia one day waambie ukweli?
Nitawaambia hata saa hii nitakuja kuwafunza, niwaambie dadi anakuanga hivi na nililetewa.
Okay. Mm. Okay. Okay. Mm.
Unajua akiwa amechanuka nitamwambia ukweli, nililetewa. Mmewahi niona na msichana huku kwa nyumba? Hapana. Juu atakuja kuniuliza dadi, na sijaiona ukileta mama mwingine na hiyo kitu inakujanga juu ya hivi, ilikuja aje? Nimwambie mam ndiye aliniletea, kwa hivyo na nyinyi mchunge.
Hautaona kama watakuja kuchukia mama yao kwa design fulani?
Hapana, hawawezi. Ukiwaambia ukweli, Mungu anaingilianga.
Mm. Oh.
Mungu anaingilianga, anacheza kama yeye.
Mm.
Juu tena mimi hata saa hii mtoto huwezi mwambia mama yao sio mbaya.
Mm.
Hata waleo hupiga simu anataka kuongea na wao, mimi nampatia ongea na wao.
Mm. Mm.
Kuna siku nilienda mazishi Ruai.
Mm.
Nilienda mazishi na Kinangofu, nikaona Kinangofu kuna baridi sana ya pasta wetu mwingine alipumzika.
Mm. Mm.
Sasa huyu tuko naye siku hizi anafanya nini?
Mm.
Ndiye ameshikilia huyo tulizika last year.
Yeah.
Nikamwachia wale watoto siku mbili na nikaendea watoto wangu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hatujafika pahali pa machukiano, lakini mimi kwangu mimi siwezi rudiana na yeye.
Mm. Oh, huyo mlimalizana.
Tulimalizana, hatuwezi.
Mm.
Lakini akiwa na shida juu tena lazima huwezi bebanisha.
Mm. Mm. Uko ready kusettle tena ama sasa umemalizana mambo ya ndoa ama wanawake?
Sitaki mambo ya ndoa tena
Hauoni kama utakuja kuumiza hawa watoto?
juu ya
Ni wasichana. Kuna pahali itafika uwezo wa kubadilisha nguo.
Haya, nayo hiyo wakati watakuwa wamejua kujibadilisha.
Okay.
Hata sasa nimewafunza sasa, isipokuwa ni shida ni kuwaosha, kujivalisha, wanajivalisha vizuri sana.
Hey. Hey.
Sasa wawili unajua nitatufunza, huyu mwingine anaosha mgongo, huyu mwingine anaosha hivi, wanapakana mafuta.
Hey. Hey. Hey.
Nawaambia siku hizi sasa nyinyi ni wasichana, mtu anaendanga na hapo anajipaka tu mafuta vizuri.
Mm. Hey. Oh. Hey, anajificha.
Sasa hata hakuna kusumbuka, kuna wakati itafika ukute mambo iko sawa.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini mimi Kenya naomba Mungu, aki Mungu hata ninamwambianga usinichukue kwa wakati huu, niwache kama watoto wamejishikilia, wakijishikilia, mimi niko ready.
Mm. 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 Lakini ni vizuri pia utafute tu mtu mwenye atakuwa pale na wao, kwa sababu kuna vitu zingine pia kando tuna mavazi, kuna vitu zingine.
Haya, unaweza tafuta mtu mnafanana hivi niko sasa, na watu hawafanani kama Ng'ang'a, mkosane kidogo.
Mm. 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 Mm.
Tuseme ukweli, watu hukosana na si watu wote wako na akili mzuri kama Ng'ang'a. Mimi sijisifu, ni kusema nasema.
Mm. Mm.
Ukute umekosana, ameambukisha wale watoto. Watu kwa kijiji kuna kuja aseme huyu hata tulikosana na yeye anaranga na watoto.
Ah.
Sasa na hiyo wakati watoto wameambukishwa na pale statement inasema wakiwa watoto hawakukuwa nayo. Hiyo ni kitu utakuwa ukihamanisha kwa jela. Mambo zingine mimi Mungu hunifafanulia, aliniambia kaa hivyo Ng'ang'a.
Mm.
Hii ugonjwa imekuja kukutegea mite, usilete mtu wowote.
Okay.
Lea hawa akanikutia akaniambia utapitia hali ngumu, lakini nitakuwa nikutumia malaika.
Okay.
Yes.
Wow. Story yako ni very painful. Ni story ambaye hakuna mtu yote mwenye anaweza taka imtokee. Hakuna mtu yote mwenye anaweza taka kitu kama hii imtokee, kwa sababu wewe ulizaliwa vizuri kama watu wengine. Ulikuwa na matarajio na vision, ulikuwa na mambo yako.
Alafu ninasikia vibaya tena.
Mm. Mm.
Sunday
Mm.
ndio nilikuwa nijifunge siku 3, ndio niendelee na kujifunga,
Mm. Mm. Kujifunga ni kufast.
kufast, kufunga kula na kunywa. Sasa hii nakunywa maji tupu. Hii ni siku ya
Leo hujakula ka kitu?
nasikianga ati mwanaume anafanyanga nini, anakufanga na siku 7?
Hujakula kama matunda asubuhi? Mm.
Hapana, hiyo ni uongo. Sasa hii niko na siku 8 na ninakunywa dawa.
Mm.
Lakini kuna Kenya naambia pastor, kuna aliniambia huyu ni Mungu mgani huwa unasifu hivi na venye roho anashuka huku na shida zimekuandamana hivi. Haki, nililia kwa ofisi.
Mm.
Nikamwambia, we unaona shida lakini huoni pahali Mungu wangu amenitoa. Huku kuwa tukukuwa na wewe nikiwa na 28 kg.
Unaamini one day utapona?
Ni nini hii kwa Mungu? Unajua ameshikilia vitu ngapi hii juu ya yetu? Jua inatoshana aje? Iko mara maelfu na iko juu yetu na ameshikilia na nguvu yake.
Mm.
Ukiangalia mwezi juu, mawingu na inatembeanga hapa juu, lakini nguvu zake zimeshikilia.
Mm. Mawingu na inatembeanga tu hapa juu.
Sasa ni nini hii kwa Mungu?
Wow.
Ni nini hii? Ni mtu huwa anakubali.
Mm.
Unaambia uko na kansa na unakubali, bado uchukulia hatua.
Mm.
Ikae hapo na uambie Mungu hata usiniponye, ikae hapo lakini nitaishi miaka yangu yote.
What if huyu bibi yako ndiye alikuwa your wife, hata umtoroke baada atarudi?
Yes.
What if huyu your wife mwenye amekuambukiza ndiye ilikuwa ameumbwa akuwe wako, mukae mukae arudi, Mungu akwambia huyo huyo tu ndio wako, ubafu wako.
Sasa akiniambia mimi ni mtu mtiifu, aniambie tu mimi sio mtu wa kukata, na ni Mungu amesema na ninataka anibadilishe, nikatae kwa nini?
Utafanya nini? Eh, eh,
Lakini mimi kwa yangu, kwa umutu, nikienda kwa umutu ndani kabisa, naambianga Mungu mimi sitaki kurudiana na yeye.
mm, mm, mm. Wow.
Lakini akiniambia akuja aseme na sauti yake, huyo ndiye alikuwa ubafu yako, rudianeni.
Mm, eh, mm, mm,
Unajua Mungu akishaongea ametengeneza kila kitu, ikwangi kupinga.
mm,
Ukiona akikuongelesha rudiane na yeye, ameingia tena ndani yake.
mm.
Kwa hivyo atakuja mambo ikiwa sawa.
Wow. Pole sana bro kwa yale ambayo alikutokea. Nitapenda tu upeane nambari kwa watazamaji, but before nambari, mambo yako ya mwisho kwa wanaume ama single dad ama young people out there, then utatuombea maombi ya dakika moja, short prayer venye ulikuwa umerequest tukianza show, si ndio? Then upeane nambari ya simu to close the show.
Nianzie namba ama niongeleshe watu?
Chenye tu utaona utaanza nacho first.
Sasa mi ningependa kuuliza single father. Single father, sisi tunaweza.
Yeah.
Kumbuka sisi ni mfano wa Mungu na tuliumbwa tukiwa mfano wa Mungu.
Yes. Mm.
Kwa hivyo Mungu wetu hana sifa mbaya, alituumba na mfano wake.
Mm.
Kumbuka wanawake ni ubavu wetu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mwanamke hakuumbwa, alitolewa kwa mwanaume umbavu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ni wa roho rahisi.
Nisikia pasta mwingine akisema eti mwanamke kuumbwa haiko plani ya Mungu.
Haikuwa plan, lakini ni venye Mungu aliangalia akaona Adam ameboeka, ameboeka sana, akaona wacha nimuumbie msaidizi, na hakumuumba na venye aliumba mwanaume na matope na akapuliza, alimtoa wapi?
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Msaidizi. Mm. Mm. Aha.
Kwa umbafu.
Mm.
So mwanaume ni mfano wa Mungu. Kwa hivyo uko na baraka juu ya hiyo familia umewachwa nayo.
Mm.
Kuna singles father wamekufiwa, wamewachwa na mabibi zao.
Mm-hmm. Yes.
Kuna singles father kama mimi niliwachiwa watoto.
Mm.
Kwa hivyo sisi wote ni the same. Kwa hivyo tuko na haki yetu ya kulea watoto.
Mm. Yeah.
Hata saa hii, hata nyinyi mahakimu mnaendaka kuhakimu inaitwa nini, kutetea watu.
Kutetea. Mm.
Kumbuka hao watoto, huyo mwanamke hakuzaa peke yake.
Mm.
Kwa hivyo hata baba ako na haki yake.
Mm.
Ati mnasema mtoto ni wa mama miaka 18. Tena kuna wanaume wengine wamegeuka.
Mm. Mm.
Ukiwachia wale watoto umewachia fisi, si ndio?
Si ndio? Mm.
Sasa hapo napo tunaogopwa, lakini tutengeneze maneno yetu.
Mm.
Sisi ndio tulianza kuumbwa.
Mm.
Kwa nini tunaharibia Mungu na Mungu wetu ni wa upendo?
Mm. Mm.
So kwa hivyo tukae na watoto wetu. Ukiwachia watoto, ukisikia wazazi hawana usaidizi, kaa na wao.
Mm. Mm.
Mungu hawezi kubali ukufe.
Yes.
Yes.
Mm. Mm-hmm.
Haya sasa, namba ya simu Nimeambiwa nipeane, nitapeana.
Mm. Peana nambari yako yenye unajua ikipigwa inaingia any time.
Inaingia anytime. 0796 216 127, 0796 216 127.
Rudia.
Nikisema na Kiswahili ni 07
0796.
916 2 na 1 na 6. Labda unaweza barikiwa ati useme utumie wale watoto kachai kwa M-Pesa italeta Anthony Njuguna.
Okay.
Anthony Njuguna. Alafu tena mimi ni mwimbaji, niko na wimbo hapa, na kuna msichana mmoja alisikia akanibariki akanipeleka studio ya Still Alive, na kenye nimekosa ni tena ya picha, kutoa picha.
Okay. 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 Video.
Unaweza kuwa hapo uko na studio na unaweza kubarikiwa, ama akina Siro wa GP na imfikie. Ninapenda nyimbo zake sana, na watu wengine tu anawezana tu kunisaidia. Huo wimbo ninaweza imba kidogo tu, inaimbwa: usilie we, usilie tena, usilie tena, Bwana wako yunawe.
Imba kidogo.
Sitalia e, sitalia tena, sitalia tena, Bwana wangu yunami.
Aha.
Wakati Daudi mtoto wake aliaga, alilia kilio kingi, aliamka akaenda akaoga, akasema sitalia tena.
Mhm. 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 Mhm.
Wakati Daudi mtoto wake aliaga, alilia kilio kingi, aliamka akaenda akaoga, akasema sitalia tena.
Mhm. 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 Ya tena.
We usilie, we usilie tena, usilie tena, Bwana wako yunawe.
Aha. Wow.
Sitalia e, sitalia tena, sitalia tena, Bwana wangu yunami.
Tena. Wow. Tuombe tufunge.
Haya, tutaomba na Mungu atambariki, na ni kama nitatumia Kikuyu kidogo,
Yeah. Sawa.
tutapelekana tu na Mungu atambariki.
Eh.
Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ wega Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mĩaraho ya ũmũthĩ, nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wathani wa gũkinya gĩikaro gĩkĩ wa mũthingu. Mwathani, nĩ ndaria na andũ aku Baba na gwĩkĩra ngoro ciao hinya Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa hinya na thayũ waku Mwathani, ũrĩa ũthiĩte ũtwaranĩte na niĩ Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, ndaiga mũtũrĩre wakwa moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ Mwathani nĩwe hinya wakwa na nĩwe ũteithio wakwa Ngai. Mwathani, ona ingĩkorwo ndĩrahungũrĩra ndume ĩhana ta ya gĩkuũ Mwathani, bado no hinya waku ndĩhokete awa mũthingu, nĩ tondũ wa hinya na ũthingu waku awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marigicĩirio nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩndigicĩirie awa mũthingu, ndamaiga moko-inĩ maku Ngai, kũmomĩrĩria ngoro ciao Ngai, na kuga atĩ we gũtirĩ kĩndũ gĩkũremaga Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩremaga mandagĩtarĩ Mwathani, Mwathani gwaku nĩ kĩhotekekaga Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, ndahanda ngoro ĩno yakwa Mwathani tĩri mũnoru Baba. Mwathani, ndahanda ngoro ĩno yakwa Mwathani ĩciarage maciaro mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
Mm.
Reke Mwathani rũgano rũu ndagana Baba rũteithie andũ aku Mwathani na rũtwaranage naguo Ngai, kwa kuwa wewe uko na nguvu na mamlaka juu yetu Baba.
Mm. Mm.
Nimeomba na hayo machache nikiamini hayo mengine utatutimiza, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Mm.
Amen and amen.
Amen. Wow, thank you sir kwa kukuja kwako, tumefurahia sana.
Asante.
Naamini story yako imeguza mtu, na kama uko pale nje na unaweza support our brother, kama unaweza somesha watoto pia ni sawa. Ukiamua hata wapelekee shule wewe mwenyewe unataka, bora tu awaonange kila siku, itakuwa sawa. So guys, namba yake ndio tumeweka kwenye comment, unaweza msupport pale. And also we want to say thank you so much for your support. Thank you so much for always tuning to these channels. Thank you so much. God bless you sana. By the way, we are shifting mazee, tunatoka hapa hivi. God amefungua mlango, amefungua njia na madirisha zote. Tuna move from here. But tunaheshimu hapa mahali sana, maana mmetutazamanga tukiwa hapa. Tunashukuru Mungu maana tulianza tukiwa tunasimama kwa mabarabara, nikiwa na director wangu Vanyan, director mwenye niko na yeye nimewaki na yeye kwa muda mrefu sana. Na tumekuwa tukifanya story, kuna time mmetuona tukiwa kwa mto pahali, but now God sasa ameamua tutoke nje. Tumeshikwa na mahoma, tumepigwa na mabaridi. Kila siku natuona na majacket, tunashindwa kwani hakuna siku juu inawakanga. Huwa inawaka.
But now the problem si hata hiyo, ni hapa. Kwa hizi miti huwezi kaa bila sweta. Hata nashangaa sana wewe umekaa bila, unaona director amejikunja.
Nimeona amejikunja.
Na sweta. Unaona amejikunja. Nashangaa kwani damu yako ni moto aje?
Ni Mungu. Ni sio wengi wanakaanga hivi.
Mimi hapa siwezi kaa bila jacket.
Mimi hata huwa nina survive. Kama saa hii unaona hii shati. Hii trousers ni yangu, kashati nimepewa na mtu na kiatu.
Oh.
Sasa nikaona wacha nikuje, ni vizuri niseme ukweli, lakini wakati wa kuanikwa umefika mwisho.
Bas.
Mungu atatenda jambo.
So guys, we want to say thank you so much. Wacha tunapatana kwa studio very soon. Na very very soon. In the next one week too, tutakuwa tunaona tuko nice place ambayo tutakuwa tunatulia pale. Zile makelele umekuwa ukisikia tu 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 za mapikipiki, magari, mamuziki huku, mandege zinaenda kuisha. But tunasemaje? Thank you kwa kusimama na sisi tukiwa hapa kwa hii room 1. Tukiingia room 2 mambo yatabadilika. Thank you so much. Bye bye. We love you.